Marakorereirwo gũkorererwo no maragire kumana.
Eh? Atĩrĩrĩ, karĩ ma ũrĩa tũiguaga atĩ mũtumia wa mũthee ũcio nĩ athiaga kĩrĩa kũrĩa Ikamba-inĩ?
Ĩĩ. Atĩ amenyire amenya rĩ, akĩrwo inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkia.
Eh?
Amenya nyina wa Kamau nĩarathiĩ na ithe wa Ken.
Marakwama.
Marakoma kũu thĩinĩ.
Kaĩ
Ngai ma kũretirwo ndagĩtarĩ.
ndĩrarĩ kũ?
Hakuhĩ ithe wa Ken atinio kĩrĩa gĩa kũrĩa ngururaro.
Ndarĩ kũ tondũ ndiguĩte icio.
Niĩ anga ndiũĩ, anga warĩ wĩra. Warĩ wĩra.
Ndiguĩte icio Ngai.
Niĩ ndamakire ndoragia nyina wa Kĩmenjo atĩrĩrĩ, ĩ wa Kĩmenjo, ici nĩ irĩkũ?
Atĩrĩrĩ, niĩ ndatigĩte mũtumia nyũmba we.
Ciatũkora. Mũtumia mũgima wĩna kĩrĩ kĩrĩa arathiĩ mĩtugo ta ĩyo Ngĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithe wa Kenya totanaga na kĩrĩa?
No atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ makĩiguithanĩtie rĩ,
Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ithe wa Kamau wakwa rĩ, ndanginyagia ndiguaga ũndũ. No ndahutio nĩ ithe wa Kamau, ndahutio nĩ ithe wa Keni,
nĩ ti ethurĩire? Kaĩ wethurĩraga
We andũ a nyũmba
njitaga gũita.
gatingũ.
ndĩmũtige mũcene mwĩna mũcene mũcene
Njitaga gũita.
Mũhahĩ rĩu agaita mũhahĩ.
mũhahe ĩ.
Aitaga, igua, njitaga
Ngai nĩkĩ?
We ona tuongee Kiswahili.
gũita.
Hii mambo ya mlima imenichokesha. Unajua nimenyamaza, nimejaribu
Sasa
Rĩu nĩ wakĩona twakĩrwo twakinyithia mũcene ũguo mũcene ũkĩrĩ cama.
kunyamaza.
It's okay,
pole.
Tigai tigai muhae.
turenda. Nĩ sawa.
Sasa hapana.
Sijui kama mnanisengenya ama sijui nini.
Tũtidaga gũcuka. We wetagwo ithe wa Keni.
Oh, eni.
We wetagwo ithe wa Keni. Nĩkĩ mũndũ ũyũ ndũkire?
Ati wewe unajua kwanza hiyo maneno vile inachitua.
Mimi nimesikia tu ni Bashagara. Hiyo nimesikia.
Inashitua, yani inashitua hadi kale kanini katingi pale ndani.
Mimi imenichitua. Unajua imenichitua.
Yaani unashikia.
Hata sikuwa nashuhudia. Kumbe ukiona watu kuja masikio iko hivi.
Si ukiwa na wao sana. Unasikiliaga hao watu wako na akili sana. Lakini hawana akili.
Alafu unaona msipa inaitagwa hii msipa hii nini ya singo.
Ile msipa ya huku hii nini yani ataelewa ni msipa.
Aboti ndĩrenda kũmũtarĩria kĩrĩa rĩrĩ. Hii inaitagwa nini?
Ndio ile ya
Inaitagwa aje hii mnyororo hii hii
Inafanya aje? Mnyororo kwa kuna
yaani anasema ni benz, ni benz, benz, ni benz.
inapeleka damu, hii inapeleka damu. Hapana, sasa hiyo mnyororo hiyo, tuseme ni mnyororo kama hii.
Ni benz, ni benz, benz, benz.
Hiyo mnyororo iko single. Acha nimseme. Hiyo nini anasema, ndimuire kana ndige.
Ni benz, ni benz.
Anasema huyo mtu alikuwa na minyororo hiyo, ilikuwa ndani hiyo msipa, msipa.
Benz, benz. Benz, ni benz.
Msipa ati iko nini?
Benz.
Ilikuwa inakaa chain, single. Mnaita chain?
Kama zile saini za gold.
Hii. Anakonda.
Zile saini.
Oh.
Sasa tunaambiwa huyo mtu ni mgonjwa. Ako na kamdudu. Unajua kamdudu? Kaka ukimwi.
Namwambia siku hizi unakunywa dawa, unajikubali, suma na nono.
Siku hizi hata unanona. Unanona unakuwa na afya hata kuliko sisi wenyewe.
Manana.
Jikubali, si ndio?
Lakini wewe kunaona huyo babake ni wewe ni amekuwa. Unasema kunaona nini?
Ah, hajajikubali. Unaona, you know these things lazima ujikubali. Wewe is you self. You only, you are like, you like yourself.
You know you have to like yourself.
You like yourself, you nini?
You penda you myself, you myself.
As my mom's love. Yes.
Yeah.
Mnapendana.
Yes, yeah.
Na wewe mnajipendana, mnapendana na mwili yako unakuwa mzuri.
Mnapenda wewe na wewe mama Kihanyo, mnapenda na mambo
Mnapendana na mwili yako wewe mwenyewe.
unajipenda. Mnapendana.
Mnajipenda na mwili yako, mnakuwa mzuri, mnakunywa dawa, mnakula madharo mpaka hapana kaisi madharo.
Mnapendana. Hapana, masifinanchi.
Si ni green.
Madharo, nilisikia madharo. Gini siku hizi madharo si gini.
Eh?
Madharo ina mwisa ari sasa. Nilisikia tu arusia sasa. Ni arusia sasa ni karusia mini sasa.
Kuna hapana, kuna hii masaro inakuwa nini imenyogonde. Inaitwa aje?
Ile matumbo leko le matumbo.
Hapana, ingine inakaa maua.
Ah, inanga marusia siasa.
Na inaga hiyo nini Inakuwa mzuri.
Inanga marusia siasa. Sasa unasikia mtu wetu inanga marusia siasa. Unakula hiyo mahienyeji.
Tupeza kwenyu sasa na wewe.
Si tunajua kitu kama managu,
Mahienyeji. Hiyo ndio nini sasa?
muto,
Mtu, what is it?
Ngai nginya rũĩ.
mure,
Ati?
Ate kai Maria
mure,
Nginya marĩa rũĩ.
rowe, Maria Maria rowe.
aya, murenda, saga,
Kai Maria mundu. Ndio uri murenda wana hari gogo.
Mũrenda akĩrĩ rĩrĩ.
Uria wa nyina wake mo.
ile ya kujivuta.
Aca mũrenda nĩ ndogo. No ndogo.
Murenda.
Naona ni ndogo.
Na niki uria mutumia uria ena mutumia ena mutu witagwo wa murenda we. Uria wa muhenduko wa rũgongo.
Sinasikianga nini ni hiyo ilimwangukia alisalio akaitwa Mrenda.
Mũitũrũrũko-inĩ. Aya. Alizaliwa akaitwa Murenda.
Hiyo kitu ilimwagika.
Mwiyo mo nini? Musumuro ya muto.
Ehe, ehe.
Muto, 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 muto ni muto, muto, muto ni
Tuhe ingĩ, tupe ingine.
Muto ni kale kengine kakonde hivi kakali.
muto. Hiyo ni nini?
Sika mboga.
Ya. Ni mboga.
Alafu
Iwa.
Eh?
Yeah.
ni madharumo. Alafu kwina ki?
Eh.
Ile majani ya cash crop ya kwenyu.
Kasrof. Kasrof ni do.
Sasa sisi tunakulaga hiyo matawi yake.
Gani?
Kasrof ni do ye.
Cash crop ya kwenyu.
Ni waru.
Kasrof ni do ni nini ya?
Kaimani arauga waru. Marĩa nginya waru aya.
Waru. Sasa hiyo
Waru.
Mianga,
majani yake
Mianga.
mianga.
sasa.
Arĩa nginya mianga.
Oh.
Oh, ati Oh.
Sasa hiyo majani yake unachanganya.
Inakuwa tamu.
Ni mboga.
Ushaikula?
Ndeciria nĩ waru. Itiga waru na mĩanga rĩ.
Hapana.
Na ngwacĩ rĩ.
Kuriagwo.
Nĩ rĩagwe? Kascrof.
Inakuriagwo.
Kascrof nĩ rĩagwe?
Eh.
Yeah.
Ani.
Ndio hivyo. Lakini hapa unajua kuna mtu aliniuliza kaswali nikaona labda niwaulize, si ndio? Lakini sasa before ni tuanze. By the way, unajua ishaanza. Hebu mjiintroduce. Mmekuwa na mshene mwingi.
Na sasa tumeambiwa
Introduce yourselves.
tujiintroduce. Kwa majina mimi naitwa Mama Nyanduko ama Quincy. Na tuko hapa ile kuchangamshana kama wamama, si ndio?
Wewe umekuwa mama.
Na mufurahie kama wamama na wasichana, si ndio?
Next.
Patient.
Au.
Amasaurio kuongeza patient.
Yeah, amesahauliwa PC tent.
Oh, kai mimi si nini patient. Patient ni mgonjwa.
Alafu PC tent. Wewe ni PC tent.
Kai, sorry, mi customer. Oh, sorry. Mtazamaji, msikilizaji, mimi ni Emy Joshua Nax, you know me.
PC tent.
Mmeniona? Sianĩrĩre. Ananĩrĩra mimi na makamondo lakini ukweli.
Ama kimondo mwenyewe.
Eh, kai.
Yo guys, welcome back again. Is another day that we have met again. Na leo mkiangalia niliwaambia from mgeni to mwenyeji. So it's hot, it's hot, it's hot. Na nimefikisha ujumbe. Kuna mtu aliniambia anataka to discuss about mambo ya Saudia. Especially Saudia, Qatar nini yenye mademu wetu wanaenda huko wanateseka. So guys, leo tutaenda kuongea about Saudia na Qatar, whatever whatever, si ndio? And I think hiyo story inaingiliana pia na hizi mambo zenye huyu katibu mkuu anaitwa aje? Geoffrey Mosiria yenye alifanya juzi. We'll discuss about that. So guys, my name is Prince the Dreamer, na hii ni EALIGHT TV Kenya. Don't forget to subscribe, like, share and comment because hapa ni hot fire. Yani hapa ni mwecheche.
Na mucenene wa mama haikosangi.
Haikosagi.
Una uga kula na kuu ũguo ũkaigua nĩ marĩanire. Tũtiaga mũcene wa mama. Tikamake nĩ ithuĩ, akoragwo ũguo. Tuzoee.
So guys, mkiwa na pia na topic yako nataka tu discuss, anasema tu pale, si ndio?
Hello.
Ana drop pale kwa comments, sisi tuna discuss
Tuambie. Yeah.
Tunapiga show.
ama ana reach out kwa masimu, simu ziko.
Yeah.
So by the way, kuna hii situation before tufike sasa huko kwa mambo ya Saudia, si ndio? Kuna hii situation Geoffrey Mosiria ame nini? Like amefanya imekuwa recently like mtu anatapeliwa pesa yake, anaambiwa like nitakupeleka. Anapromisiwa ka green pasture, si ndio? Anaambiwa nitakupeleka majuu. Alafu so watu wanapeleka mado, wanapeleka mado, alafu zinatonyerera. Mnasema zinatonyerera?
Zinatonyerera.
Zinatonyerera. So pesa zimetonyerera mingi, more than 4 point something million.
Zinatonyerera manze.
Hivyo zikaenda. And hiyo inaingiliana na issue ya Saudia, si ndio? Kuna watu pia wanadanganyana wanaenda Saudia kumbe hakuna kitu. So nyinyi mnaona.
Like mtu lakini mtu anafaa kufanya uchunguzi ndio before you trust that person.
Lakini how will you know? Unajua unasema uchunguzi, yes, but you have to understand mtu mwenye anaenda kutafuta green pasture, huyu mtu hana nini?
But ndo mtu anakuanga desperate, like ile niko desperate, I need this.
Hana matumaini. Yeah, you are desperate.
So nita by the way utaenda huko umenini.
Acha nikwambie kuna kitu ingine pia inafanyaga mtu anaenda ana prefer kwenda outside. Reason sasa unaona kama hapa Kenya, unajua pesa tunalipwa wewe. Unajua mostly Kenya wanalipwa pesa ngapi?
Pesa kidogo sana.
Pesa ya nyumba bana, pesa kidogo. Like for me nishaifanya.
Si ni 6K wanalipangwa 6,000.
By the way, mi nishaifanya hiyo kazi yani.
Hata 6,000 ni afadhali. Kuna watu wanalipwa mpaka 4,000.
Jamani.
Mi kuna place nilikuwa nafanya na 5K by the way.
Nani anachukua msichana wa mtu anamlipa 4,000?
Ona huyu anauliza.
No. Mi nishailipwa 5. Take you huyu.
Wengine ulipwa 6, 9.
Nishailipwa 5K. And then let me tell you something.
That time nilikuwa nalipwa 5K, nilikuwa Nairobi. Imagine nilikuwa Nairobi nilipwa 5K, alafu kuna watoi. And then madhe home anangoja mtumie do. Unafaa kulipa shule na ni 5K na still unataka atubaki na kitu save. Unaweza save nini hapo?
Sasa hapo ni by the 5K una save nini?
Huwezi save. Haya, nikatoka Nairobi nikaenda tena kwingine kwa 7K.
Oh, ulikuwa unafanya na hii.
Bana nilikuwa nafanya na hii South C. Hey. Mayo 5K. Mimi nikaona pia nayo ni ngori. Nikarudi sasa nikaenda tena Kiambu, nikaenda nilikuwa nafanya 7K. But before niende sasa Kiambu, nikatoka kwa 5K nikaenda kwingine kwa 7K. But sasa huko kwa 7K nako nilitoka, nilifanya wiki moja. Wiki moja nikajitoa.
Ukajitoa. Hey, why?
Ah, hiyo dem naye alikuwa na madhara. Ilikuwa tu kidem fulani hivi. Kiko tu na katoi kamoja kalikuwa almost 10 months. Lakini sasa alikuwa disabled ako katoi, like ako kanakaa chini. So atakulia akalii sana. Ako tu hapo. And then huyo dem hapo anaenda job. Ako tu kwa nyumba 24/7. Ah, so ujinga alikuwa anafanya like ananipatia nguo zote nifue. Like
But si ni kazi yako?
mpaka panty.
Si amekuajiri?
No.
Ah ah.
No, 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 no.
Mimi nipatie
That is a go no. Unapeaje mtu panty? Like, hiyo ni madharau.
Wacha nikwambie venye nilifanyanga.
That is, hiyo ni kiburi.
Wacha nikwambie venye nilifanyanga. Sasa si nilionanga huyu dem ako na kiburi, alafu anashinda tu amekaa chini the whole day. Kwa nyumba amekaa hapo. Alafu mtoto amelia, wewe utoke huko ache kufua manguo kuja ubebe ushike mtoto na mtoto ni wake na yeye ako hapo sitting. Mtoto ako hapo, mtoto ako hapo, hamshiki.
Ni kama under roho ya mtoto.
Nasikia tu Amy, kuja, ukikuja unashangaa nini? Mtoto analia, umchukue, uchukue mtoto umfeed na yeye ako hapo amekaa chini, umeacha kazi yako. Na si ataenda kusaidia kazi. Ah ah, umalize, ubembeleze mtoto, kama ni kumlisha umlishe anyamaze and then urudi tena kazi yako.
Ndio uendelee na kazi.
Naelewa, na kidem kiko wapi? So to make the matter worse, manguo zote za kitanda nini bed sheet wamechafua, wamelala kichafuo siku mzima, maybe sometimes ni chafu kabisa ile imefika ya
Oh, alikuwa na mudu.
Mtu wa nyumba.
alikuwa ameoleka. And then saa zingine ako, yeah, sometimes ako hii ni ya mwezi and then
Oh, we understand.
We?
Kwani akiwa nini ya mwezi anaacha hapo?
amechafua bed, si bed imechafuka maybe that night, si imechafuka, anachukua hizo sheet ananipatia,
Kuna kuanga hivyo.
Na si unafunika kifuniko kama uko kwa, si unafunika kifuniko ndio.
haizi fua, haizi fua. Okay, like kuna vile maybe ina penetrate.
Ai, kwani zingine zipenetrate?
Me, I don't know, but
Unajua kuna venye maybe alilala na hakujua inakuja usiku ama hata hakujua, si ndio amelala aka find out like kama asha miss.
and then yeah, maybe kuna position alilala nayo. Sasa unaona
Wewe ushaimess hivyo?
Eh,
Oh.
sasa baada aoshe yeye ananiekea.
nishawahi.
And then baada aniekea anasimama kwa mlango wa kitchen, balcony niko na hapo, like ananirushia, anazikunja kunja ananirushia.
Eh, yawa.
Chukua hata hizo emi, anazirusha.
Akiwa juu.
Akiwa juu ama akiwa si kitchen, kwa mlango wa kitchen anarusha mpaka balcony.
Oh, mali huko.
Anazirusha nichukue. Mimi kuangalia na wewe huyu naye amezidi sana. Kazi zao na mzee wake ananipea. Boxer za mzee ananipea nifue.
Eh.
Sasa boxer za mzee ananipea nifue, mimi ni bibi ya mzee. Mimi ni bibi yake.
Ah.
Sasa sikuwa nafaa kufua mavitu zingine. Mimi nikaona huyu dem tumezoeana. So nilingojanga tu siku moja.
Lakini hukumpiga juu tunakujua.
Mimi ningempiga lakini sikumpiga.
Una vita.
Ah, mimi ningempiga.
Eh, wewe huko sure hukumpiga?
Ni mama Kimondo.
Sikumpiga, ningempiga lakini
Mimi naona kama hiyo kazi haikuachwa kwa roho safi hiyo.
Kwa amani.
nili prefer niache tu ropa.
Ai.
Like what I did, yeah.
Should we trust you?
What I did is okay, like niliona ametoka asubuhi. It was on Thursday. No, nakumbuka vizuri. It was on Thursday by the way asubuhi. Walikuwa wanampeleka mtoto therapy, alikuwa anapelekwa Tuesday and Thursday. So hiyo Thursday nikasema, ni wewe unanionyesha kiburi hivi utaniona wewe. Like nikaongoja tu wameprepare, wamedrop, tulikuwa third floor. Nikaona tu wamedrop, wameenda na mtoi na mzee kumpeleka therapy. Nikangoja tu wameingia mpaka gari yao. Sizo nimesanya manguo, amenisanyia zote, ameniwekea hapo kwa balcony. Na bado anaongeza, akiongeza namwambia sawa. Anarusha tu namwambia sawa. Anaongeza tu nadhani niko na mood sana ya kufua. Sizieki hata kwa maji. Namwambia tu sawa. Anaongeza anaongeza, ona ndio wameingia gari wameenda. Akajua sasa ni 7 watarudi huku by 9:30 ama 10.
Mm. Oh, ilikuwa 7 asubuhi.
Ndio watarudi 9:30 ama 10.
Ehe. Mm.
Utaniona mnikuje. Mimi nikangoja tu wameenda, wameingia gari wakaenda.
Mm.
Karudi kitchen, kagonga mayai tatu.
Mm.
Zao.
Si ndio?
Sasa mwezi.
Za mzae.
No, we know you.
Nikachukua mayai tatu, nikachukua mayai tatu.
Ungetoka tu hivyo.
Bure.
Si nilikuwa njaa.
Hauwezi.
Nikagonga mayai tatu. Nikaekelea hapo, nikachukua Blue Band, nikapiga kwa mkate slice tatu hapo mbio mbio. Nikagonga, nikachukua maziwa ilikuwa na pakiti, mimi nikakunywa maziwa.
We.
We knew.
Sasa si nilikuwa nataka nipate hata energy ya kutembea.
Hakuna vile ungetoka hivyo. We knew you.
Ndio sasa. Sasa mimi nikasema sasa wewe Matthew nikuti. Mimi hata sikuingiza anyway, sikuingiza anything. Hata sikufunga nyumba. Nilichukua tu, niliingia tu bedroom, nikachukua bag vizuri, nikatoka na nikaprepare na nikatoka tu siaka. Niketeke, nikasonga nikisonga. Hapo ni mahali inaitwa Kasarani. Kasonga nikisongaga. Lakini si kuguza anything. And you know yeah, and you know the funny thing, alikuja kuambia yule dem alinitafutia job huko ati nilimuibia.
Yao.
Alisema alimpigia
Obvious lazima angetumia hiyo
Lazima
simu
nini juu
ndio
akasema
ulienda, juu alienda kama hata ile like kimadharau akumwambia.
uonekane we ni mbaya ulienda.
Akasema angekubali niende, angekubali niende wote. Like akasema ati niliiba vitu. Huyo dem anamwambia aliiba aje na venye alitoka huko, alikuja kwenye niko na hakukuja na anything. Kwani alizipeleka? Like mi hakuna kitu yeyote niliguza. Mi siguzangi vitu za wenyewe. Mimi siwezi. Even a single coin siwezi kula kama si yangu. Unaona nikatoka hapo nikaenda wapi? Kiambu. Bana Kabete, Lower Kabete. Kafanya hapo Lower Kabete. By the way, kwa hiyo shush kulikuwa kupoa aje.
Alikuwa shoshu huyo sasa.
Shush sasa nilikuwa naangalia watu wake. Watu wa msichana wake alikuwa majuu. Hata alikuwa ameenda job. Yaani unaenda job ya majuu, alafu na unaandika msichana angalia watoto wako. Hiyo kitu like wewe unaenda kuoshea watu nguo, alafu unaandika mwingine ya kuoshea wako.
Yaani umeenda kuoshea watu nguo, alafu unaandika mtu wa kuoshea.
Hiyo kitu ni funny eh. Alikuwa ameenda Saudi. Sasa mimi ananiandika nakaa kwa huyo shosha alikuwa poa wewe. Na bado wako, si ati tuongeangi. Hao watu tunaongeanga nao mpaka saa hii and in like 5 years now. But tunaongeanga nao watoto. Unaona? Walikuwa wazuri, ni ile ilifika mahali sasa wakafunga shule, shosha akasema hao watoto sasa si wamefunga shule ni watoto wakubwa. Sasa wajifanyie kazi at least. Mimi nikashift nikakuja Nakuru. Unaona? Kwenda Nakuru sasa ndo nikaandikwa tena mahali ingine job sasa. Ya nyumba bado.
Ulikuwa na nyota ya nyumba?
Si ati hata ni nyota bana. Sasa tunacheki venye life. Okay, ni after COVID. Ni ile time ya COVID bana.
Oh.
Sasa hizo unatafuta tu job.
Hiyo ni 20 something huko.
2019, 2019, 2020. Hizo ni time ya COVID. Unatafuta tu upate tu riziki.
Riziki ya.
Hey. Unaangalia manze, unaangalia sasa nikakujanga huko. Nikakuja na. Kwa hiyo sasa niliendanga, hey, huko ndo kulikuwa nilifanya siku wiki mbili by the way, it was yeah, 2 weeks. Nikatoka. Mimi sina nyota ya kazi ya nyumba. Acha nsidanganye.
Kuna mahali unaweza fanyiwa madharau
Nilifanya wiki mbili.
Utoke mbio.
ikushinde.
Hiyo wiki mbili sasa.
Even you pia ni mtu na una feel, you have that feeling.
Yeah.
So
And then sasa mimi sijui nilikuwa na shida gani. Mungu tu atakangi, hakuwa anataka hata nifanye hiyo kazi kwa sababu hizo wiki mbili unasikia nilifanyanga tena na mahali tu estate fulani hivi wewe. Sasa huyu mama na yeye hakuwa anatokaga kwa nyumba na yeye pia. Nilikuwa tu na shida kupatana na watu watoi kwa nyumba. And then sasa
Yako hapo sasa mzee ndiye anafanya kazi.
hiyo kitu ni mbaya.
mzee alikuwa anafanya Nairobi.
Ati your boss kwa nyumba like uwezi hata kurelax, maybe hata lala.
Mzee alikuwa anafanya Nairobi, alafu mother alikuwa na watoto watatu. Sasa wawili wako shule, kamoja kako home. Sasa huyu mother na yeye shida yake ni moja. Au kwa nyumba the whole day, au kwa simu ako online. Yes, anakaa tu nini nini nini. And then kila kitu ana assume wewe ndio unafaa kufanya. Mpaka kumpelekea chai penye yako, ndio unampelekea. Ai, alafu nilikuwa namkaga, by the way nilikuwa namkaga 5 sharp ama 4 something. Nikiamka hiyo time, niamke nitayarishe watoto, niwapikie chai yao kando. Nisipike ati yetu mpaka yenye mimi nitakunywa, nisionje hiyo chai. Nihesabu vikombe viwili.
Na kwani huwezi ongeza moja ukakunywa huko?
Utakunyulia wapi?
Si kwa jikoni ukipika.
But then umesikia umadha hatoki kwa nyumba.
Jikoni wapi?
So hakuna vile unaweza fanya.
Jikoni gani? Na kuna CCTV?
Hey.
Oh, upaka kwa jikoni CCTV.
CCTV imewekwa kwa dining pale inamulika mpaka kitchen.
Jesus.
Unless ujifiche nyuma ya mlango. Unless ujifiche nyuma ya mlango ndo ukule. Like uwekelee 2 cups of tea. 2 cups no zidisha. Uwekelee vikombe viwili vya chai, upike, upe watoto wakunywe, wakule, watayarishe waende shule. Like na si watoto tu wadogo ati wa kuvalishwa nguo. Ni wasichana tu wakubwa wakubwa hapa.
Ni wanaweza kujiosha hata.
Yeah, wenye wanaweza kujiosha. Mwingine alikuwa 12, Mwingine 9. Sasa unaona ni wasichana wakubwa.
Hao ni wasichana wakubwa wanaweza jishughulikia.
Kaboy kalikuwa 3 years hapo. Sasa imagine ule mother ako kwa nyumba. Ikifikanga, okay, like si nimeamka, nafanya kazi zangu nini nini nini, nafua nini nini. Wakati ataamka saa 2:30 ama saa 3, na yeye nimpikie chai. Sasa hizo nafanya kazi, sijakunywa chai of course. Sasa chai nitakunywa niongoje aamuke, nipike tena another chai ingine.
We.
But hata ungepika once.
Nipike tena chai ingine ndio sasa nikunywe hapo. Yake na mtoto sasa na mimi.
We.
Umeelewa? Ndio nikunywe, yeye ndo anaserve. Akiserve ananitolea slice mbili za mkate, mbili hivi. Anaekelea hapo kwa sahani. Hizo ndo nitakula.
Mbili.
Mbili. Si watoto hao wengine wawili walikula almost half bread.
Hata ulijaribu wiki 2.
We.
Hao wengine wamekula almost half bread. Sasa hizi zenye zimebaki slices zingine antolee mbili aniekelee hapo. Hiyo ingine aende na mtoto wake akakule. Sasa nikisikia nitakula hizo, pia sasa tutazikula. She doesn't care.
Lakini ile hauna freedom, you can't even cook anything to that house.
Ati kuku kama ilikuwa inafika masaa ya kupika anasema yeye ndo anapika nyama.
So
For what reason?
Hapa.
nyama wewe huwezi pika. Sasa ulikuwa unapika kitu kama
But sijui umeona
Huh?
sukuma.
sometimes unaona hawa nini hawa wenye wanaajiri wasichana wa kazi.
Yeye ndo
They see like kwenyu amunangi nyama.
yeye ndo alikuwa
Unaonanga nyama like it's a big deal, it's a big issue, like nafaa kupiwa nyama nijue ni ngapi, like I have to serve, nipike ni serve na iishe. What is that?
yeye ndo alikuwa anafanya.
So anaona kama hawa ni maskini sana watoto.
Yeye ndo alikuwa ikifika siku ya nyama.
Yeah.
Yeye ndo like ilikuwa inapikwa yes kila siku. Sasa ikifika ni time ya kupika sasa anakuambia mimi ndo napika nyama. Yeye ndo anakuja anapika nyama yeye mwenyewe na ataikaisha mpaka iive.
Mi itafika mahali nimwambia hata hiyo ugali pika.
Unaona?
Si
Si ndio?
Wait, ati hebu tulia sasa nikwambie sasa maisha yenyewe.
ndio? Kama utapika sipike hadi hiyo ugali. Ah.
Tulia, relax. True story about my life. Sasa alikuwa ananiambia aje? Like kama ni ugali tunaekelea tunapima maji 2.5 cups of water ama
Jeez.
Na sasa hiyo mko watu wangapi?
3. Tuko watu wangapi? 5.
Obviously watoto wa matajiri wakulangi ugali.
5. Tuko watu 5. Juu watoto wake watatu.
You know that.
Watoto wake watatu.
Uko nakula?
Unasikia na wewe. Watoto wake watatu.
Mbona
Alafu yeye na mimi.
kwani walikuwa wanakula sana?
Si nimekelea vikombe mbili?
Watoto watatu?
Eh, na yeye na mimi.
Vikombe 2.
Kidogo.
Vikombe mbili za maji.
Hata mimi peke yangu vikombe 2 siwezi shiba.
Hmm?
Yeye alikuwa anapima maji.
Vikombe 2 na vikombe
Jamani.
Wait, look,
2.
Gale gale.
look, angalia.
You can't even feed.
Hii si kikombe ni kama hii.
Eh, mbili.
Sasa itashiba hii.
Yeah, unafaa usibe.
Ah we.
Do you know that mimi kikombe moja hata ni kubwa?
Ah, shindwe.
Ona, alikuwa anaweka vikombe. Si nimeweka vikombe viwili za maji ama 2.5, ikienda sana tatu.
Niteseke kwetu nikuje niteseke town.
Unapika ugali vizuri. Unaweka kwa dining. Yeye ndo amepika mboga. Sasa zimewekwa zote kwa dining, wanaserve ugali inaenda inaekelewa pale. Nakwambia watoto watafyeka iishe.
Guy.
My friend.
Na huyu anasema ati watoto matajiri hawakulagi.
Watamaliza yote, like they will, hey.
Wanakafyeka mpaka yeye sasa kanaisha. Ukikula bahati ubakishe tu kaka slice kadogo na wanaambiana aje, mnakumbuka Emi hajakula? Wanaambiana hai, hii anaisha aisha, kamebaki tu hapa kadogo. Wanakaekelea pana labda hata kalikuwa kwa mkono ama kwa sahani, mtoto alikuwa ashaeka kwa sahani, anairudisha hapo kwa tray.
Wanaipeleka sia.
Anairudisha hapo. Sasa hizo ukumbuke ulikula lunch labda haukula, yeye alisema atakula chakula za jana na mtoto. Sasa wewe hujakula ile slice mbili zenye ulikula asubuhi hizo ndio uko nazo kwa tumbo.
Hey.
And then ndio hiyo ugali imeenda kuisha. Ama mistake ifanyike, mmepika tu ugali yes na umepima unaona at least hata mimi nitakupata chakula. Babake anasema anapiga simu anakuja na mshamaliza kupika. Hautakula.
We.
Huwezi kula, unaambiwa Bashiko anakuja. Babashiko anakuja, kwa hivyo hiyo ugali umake sure imetosha. Ujue venye utaipima. Na wao washakula, sasa ni kenye ulikuwa umebakishiwa. Umanage ujue venye itabaki, Babashiko anakuja. Utakula?
Amina.
Huwezi kula kwa sababu ana hiyo anakuambia tu obvious usikule.
That means anakuambia usikule juu sasa ugali imekuliwa vikombe mbili.
Si ndio nakwambia kama sheria ya kwetu, mimi ningekuwa hata nishaanza kazi na siku mbili.
Sasa by the way mimi nilivumilia nikafanya 2 weeks.
Unajua si sheria ya kwetu umunyime pesa lakini usimnyime
Hata mimi hata kama sikulangi sitakaa na njaa.
And then the bad thing, alafu another thing alikuwa ananiambia aje, like tangu venye niliingia alikuwa ananiambia huku kwangu unafaa kuwa umefunga leso, like nilikuwa navaa yes dress refu, but aliniambia ufunge leso from Monday to Sunday.
chakula.
Leso nilikuwa nafungua nikitoka nje ya gate. Sijui sasa ni bwanake Baba Shiko sijui ndo asione.
Ndio baba Shiko asiona. Wewe si shida yako ni moja.
Asione mafururu ama asione sijui.
Si wewe uko na mafuru kuliko yeye ama? Sasa unajiuliza ni nini?
Ndio maana
Mi sikuwa na, by the way sikuwa nafikiria, hata sikuwa najua niko nazo.
Sasa utafikiria wewe acha.
Wewe unaona tuko nazo, alafu yeye mwenyewe hana, una
Mimi sikuwa najua.
Kwanza anaona ni very attractive.
expect nini?
Sasa mimi sikuwa najua niko nazo.
And you think atavaa biker short huko kwake?
Sasa ulijua aje?
Eh, walo.
Ah ah, mimi nilikuwa by the way nilikuwa navaa mpaka dress refu. Kale kasichana kazuri kajob.
Eh.
Alafu unasikia funga leso. Leso like nilikuwa ningefua hiyo leso, nilikuwa naikaisha nje kwa balcony ikauke.
Eh?
Ikikauka tena nijifunge ndo niingie kwa nyumba. Na sasa hizo mzee hayuko. Mzee alikuwa anakuja weekend. Lakini hizo weekend mbili zenye alikuja, juu alikuja twice. Hizo weekend mbili alikuwa anakuja, akibisha tu mlango hivi naambiwa, "Amy, juu baba Shiko amekuja, enda juu." Sasa hizo nadhani naambiwa naenda juu wapi?
Na kwani
Bedroom. Bedroom yangu.
huyo mama alikuwa anaumwa na osmosis.
Oh, mzee akikuja, huo mzee sasa si ameingia. Aende akule kwanza alafu ndio apande aende bedroom yao kwanza. Sasa mpaka amalize aende bedroom yao once ndio tena nitoke kwa bedroom yangu niamushwe, niteremke nikuje nioshe tena vyombo.
Uje uoshe vyombo.
Saa yenye tu watalala ndio hata kama ni saa 5 ndio nitakuja kuziosha.
Si unajua hatuwezi mlaumu, labda mzee wake alikuwa ka sort of, so alikuwa anajua huyu.
Na kwani nikuulize, like ona, like niulize aje, time ako nai uko job wako naye? No, juu alikuwa anakaa from Monday to Saturday job. Walikuwa wanakaa naye. Wanawake saa zingine tunakuwaga tu funny. Like uko overprotective kwa mwanaume. Na huyu mwanaume hata akiamua kukucheat, wallahi anakucheat hata ukiwa kwa hiyo nyumba. Atakucheat hata ukiwa tu hapo na utajua hakuna kitu utafanya. Atatoka na kiti na jirani na arudi.
So saa hizi ukiulizwa, na saa hii ukiulizwa sasa kazi za huku, juu unasema ulikuwa unalipwa peanuts na hakupei chakula, si ndio?
Na hautajua. Eh.
Na ya Saudi una prefer gani?
Hata heri Saudia.
Lakini unajua Saudi iko na nini effect zake.
Heri Saudia uende uteseke. Heri uende uteseke. Unaona sasa kama huku mimi nilikuwa na suffer, sikuli, silali vizuri, and then sina freedom, like hauna amani, unaelewa?
Ukiwa hadi Saudia kuko the same.
Na do you think Saudia wako na amani?
Kuko the same.
Okay, heri ukose amani lakini heri ufanyishwe kazi mingi, unalipwa poa.
Na ulipwe poa. Oh, unasema kulipwa poa.
Imagine Saudi, okay, umepewa 30K. Si ndio? Utu to 30K, at least utatumia madhe kinde ni 10, at least utatumia mokoro hiyo 10, baki na mbaola. Unacheki? Mbaola utaweza kusave mti yangu. Ha, huko hakuna raha mingi. Ati zile unapiga piga by the way.
Na lakini
Huko hakuna. Lakini imagine huku umepewa na mtu ati amekufanyia favor 7K na sisi amekutesa bado.
but
7K utamtumia mzazi nini? Uko na mtoto wa shule unataka kulipia, like you have something else to do with that money you want to save, utasave nini?
okay, mimi by the way swali najiuliza ni nini napelekeaga like unasikia ati mtu ameenda Saudia. Hizi story tumekuwa tukisikia, si ndio? Wewe unasema ili Saudia ni sawa, but hizi story tunasikia ati Saudia mtu ameuliwa, sijui amedungwa dungwa visu, sijui aliwekwa kwa fridge. Do you think kuna mtu tu anaweza toka tu from nowhere achukue msichana wa kazi na amuue for nothing?
Okay, mi tunaambiangwa ati unaona hawa Waarabu wanakuanga na hasira. Ile hasira, yani they have hot temper.
Yeah, that's the reality. Hata ukiangalia hata wenye wako huku, hata wenye wako huku, that's the reality. Unajua mimi nimekaa nao nikiwa Mombasa.
Lakini unaona wao ati Waarabu wanakuanga na hot temper sana, ile ati alikuwa anakurushia akugonge, hakuwa na mean kukuua, but alikurushia ikakugonga mahali pabaya ukakufa.
Pabaya, yeah.
But sasa nyinyi mmechukulia, oh, huo mama alimuua. Unaona? Yaani kunakuwa na roho mbaya, roho chafu ile hawapendi wa Kenya, like watakutesa, kuna kwingine utaenda kupata ni kuzuri.
But sasa ujue wengine pia nao, like unaona kaa mimi, tuseme tu kweli, mimi ndakutandika. Sasa imagine hiyo kiburi yangu nimepeleka mahali kama Saudi.
Saudi utauliwa.
Nimepeleka kiburi huko, nimeenda kumwambia ah, nini usiletee sitauliwa.
Tunaambiangwa Saudi, unasemanga Saudi ukienda, fungia tu kiburi yako.
Ukuwa mhumble bana.
Yeah, because unajua,
Maliza miaka yako, rudi kwenyu Kenya, fungua kiburi yako ndio ulifungua.
okay, wacha niwapie story alafu tuchambue hiyo story, si ndio? Like okay, mimi sitaongea sana because I'm a man, na so far nimeona kesi ya mwanaume ni moja. Niliona like kesi ya mwanaume akidungwa dungwa visu, but yeah, Saudi, that is just once.
Saudi.
Alikuwa amefungwa mpaka ametolewa manguo. Wachana na hiyo. Sasa mimi I came with a story, real story. Like huyu dem alipitia hell both Saudia na Kenya. Unajua nikisema labda mtashtuka. Saudia na Kenya. Yeye like aliangalia baba mtoto amemwacha, ako na stress, ako na shida, akaona mimi wacha nitafute green pasture. So si akaamua kuruka. Yeye akafanya vile alifanya, akaconnectiwa, akaruka yake. So the moment alifika huko, like akawa anasema like mzee wa nyumba alikuwa anakuja, anampea pesa, anamwambia nilale na wewe, ukikataa nitaambia bibi Ulikuwa unaniseduce.
Mhm.
So like huyu demu akakubali. Sema ni sawa.
Ah.
Akaanza kulala na huyo mzee. But akilala naye anampea kitu sijui rial, sijui anaita rial ama sijui ndio nini.
Riyadh.
Sijui nini hizo.
Eh.
Anampea, nasikia sijui alikuwa anampea sijui 10 ama sijui ni ngapi, but huko Kenya ni pesa ina make sense.
Mhm. Pesa mob, yeah.
Kitu kama 10K. So one day wakiwa wako na hiyo shughuli na mzee, mtoto akakuja akawapata.
Mhm.
Akapata mzee na msichana.
Msichana.
Akaambia daddy, mimi nitaambia mama.
Mhm.
Mzee akamwambia we kuja pia usikie vizuri.
Mhm.
Hakuna haja uambie mama.
Mm.
So kijana akakuja pia akapewa na ule maid.
Hey, we.
So ikawa ni mazoea. Mzee anakuja anagonga, kijana anakuja anagonga.
Mhm.
Wanamgonga wote.
Wote.
So msichana pesa anapata anatumia mamake. Mamake ni invest.
Mhm.
So unaona anavumilia because familia yenye ametoka ni ile familia.
Mm. Wako chini yao.
Ni ile chini.
Ni kale ka familia Like unasema nataka niinue familia yetu.
Wako vulnerable sana.
So anatumia madhe ninunulie plot nini, ajenge, atengeneze, unaona?
At least nikisuffer hivi nikienda home I'll be fine.
Hata nikitoka, unaona?
I'll be like nitarelax.
So the moment 3 years ilienda kuisha, unaona?
Mm.
Wale wakaomba,
Yaani dem alikaa 3 years.
yeah, akifanyiwa hivyo.
What?
So dem hiyo 3 years ikielekea kuisha, akapatanaga na Wakenya.
Mhm.
Unajua anapatana na Wakenya huko.
Mm.
So the moment alikuwa anaenda kumaliza, akapigiwa na huyu agent. Huyu agent akamwambia kuna mahali kwingine kazi imepatikana.
Mhm.
Juu agent okay walikuwa wanajuana sana kindani, wachana tu hii ati agent ameconnectiwa yao.
Mm. Yeah.
Akamwambia unaona aje nikuunganishe na hiyo badala utoke huko kuje upige miaka ingine 3.
Mhm.
Huyu demu akaona nishazoea. Unaona? Sio ni kitu ngeni.
Oh, yenyewe.
Nishazoea so na nataka nibadilishe maisha home.
Yenyewe. Mm.
Hata penye nitaenda na hapa nimepata zaidi ya hapo, mama ananipiga nini?
Mhm.
Why don't I go? Akaenda akaongeza miaka ingine ngapi?
Mhm.
3.
6 years.
So akapiga inakuwa 2 ama 3.
Inakuanga mbili tu.
Mostly nakuwaga two,
You have to sign for three.
But
two, three, two,
For two. Mpaka
for 2, si ndio?
2 years.
But nasikia like yeye alikaa 6 years. So nadhani basi alienda kwa mara anasema hao wengine ni kama alikaa nao sana, walikuwa watu wazuri, but she told me one thing.
Mm. Mm. Mara tatu. Oh. Mhm.
Yes, utapata Waarabu wengine ni wabaya.
Mm.
This guy threatened me. Na the moment unaambia bibi ati bwanako alikuwa anajaribu kunitongoza, yeye anaonaga wewe ndio unataka mzee wake, unataka kuharibia nini?
hao watu hawaaminingi. Hawaaminingi.
So the moment of umemwambia hivyo, ule bibi anaanza kuchukia.
Ah, mi ndo namkatia. Mm.
Anaanza kutesa kwa hiyo nyumba.
Ah.
Akaniambia ni the first reason. Secondly, Saudia kupata vitu kama dhahabu ni kitu ya kawaida. Huko si kama huku. Unaona vile unaona kakitu kameangushwa hapo, ka chain, kapete, unapata mingi ni dhahabu.
Oh.
So Mkenya juu ameenda kaona dhahabu anasema hii nikichukua hii niende kwetu nayo.
Bana. Nikipatana na hii. Mhm.
Alafu umesahau wale watu hata kwa balbu unapata ameweka CCTV. Kumbe alikuwa wale watu okay, sitasema, but nasikia kivyao they don't forgive.
Alikuona.
They believe ukinikosea tit for tat is the fair game.
Mm.
So the moment unamwibia wanaanza wanakuja wanakupiga hata wanakukata mkono.
Mhm.
Na serikali ya huko haitakutetea, itawatetea hao.
Mm. Mhm.
Unaona?
Jua si wa huko. You are not.
Yeah. Another thing, msichana anatoka Kenya anakuwa na kiburi. Wale watu wanapenda kelele. Pa, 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 pa.
Mm. Mm. Pere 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 mingi.
So the moment unaanza kurusha mdomo na ni kwa nchi yao, they can do anything to you.
Mhm. Mm. Mhm.
So aliniambia those are the reasons kwa nini wasichana wa Kenya wanateswa. Ula hivyo.
Oh.
Then akaniambia there is another thing, unapata agent ni wa mtaro. Unajua agent wa mtaro mwitu.
Mwitu. Mm.
Unapata ka agent kamekupromise nini, wewe ushakimbilia tayari, hata hataki vitu mingi, umeenda. Unaona? Hujajua kama agent imeregistiwa.
Mhm. Eh.
Another thing, wewe uko na best yako ako huko.
Mhm.
Alafu anapata mtu mwingine. Anakuambia, "Emi, ni aje?
Mhm.
Unaweza taka kazi ya huko?"
Sasa
Na Emi naye, si ndio?
mbio mbio siaka.
Anakuambia fanya hivi, wacha nimpe namba yako muongee, atakulipia paka ticket, atakushughulikia kila kitu huko.
Mhm.
The moment unaingia Saudia, ujue umeingia kiwewe. Embassy haijui.
Haijui?
There is no serikali inajua umeenda kazi. Wewe umeenda kivyako.
Mm.
Na yule ndiye amekushughulikia anajua vile amekushughulikia.
Kimansolo
So the moment unaingia kwa ile nyumba, anajuaga umekuja ni wewe na ni wewe.
na Mungu wako.
Na wewe na agent wako. Unajua na
Agent gani ni?
Agent, wewe ndo agent.
Si uliunganishwa direct?
Wewe ndio agent sasa.
Wewe ndio agent.
oh, so wame kutoka huku like
So direct umeenda direct.
Umepitia choche mpaka
Umepitia
hey,
njia za choche.
choche juu hukutaka kulipa agent fees sijui nini, umeenda direct.
Eh.
kusoma like you have to.
Sawa umeenda direct ukaunganishwa. So huyu mtu anajua, huyu tajiri anajua Huyu hakuna serikali najua hata nikimuua.
Mm. Hata nikimuua nini?
So the moment unafika huko wanakuambianga lete passport.
Mhm.
Sisi ndio tulikutafutia.
Eh.
Leta ID yako.
They seize your passport, they seize everything, every document.
Mhm.
Unaona? So wewe unabaki uko stranded. Sasa that time mara mingi hata hawa nasikia waachiliwagwi sana, wanafungiwagwi. So hiyo time hata bibi anaweza kupeana kwa mzee wake. Mzee wako akufanyia anything.
We, like inakuanga tu ile hiyo.
So akaniambia hizo ndio reasons zinafanyaga hawa wasichana unasikiaga wameteseka, but they can't tell you msichana aliiba. They can't tell you msichana alipiga boss.
Mhm.
They can't tell you msichana alipitia kichoche, unaona? Because this guy knows he owns you.
Yeah.
Unaona, anajua anakuown. Yeye ndiye alikulipia kila kitu ukakuja. So unaona? So hiyo ndio kitu aliniambia inafanyikanga Saudia.
Saudi.
Alafu akaniambia another thing, unapata demu ameenda huko akateseka sana, ikabidi akahepa. Akaenda akaanza kuuza.
Kaenda Kimboi.
Unajua anauzaga yeye Kemboi.
Ama nasikianga hakuna nini mzuri kama kukemboi. Like kukemboi inakuanga na pesa kuliko like huku umechukua huko kwa nyumba.
Yeah, sasa hivyo ndio nakwambia, but the work they do. Alafu nasikia Waarabu they love sim 2 sana.
Mhm.
Sana. It's like
They love sim 2 more than sim telezi.
Mhm.
So akaniambia those are the things. Sasa nataka hizo vitu tuangalie. Those are the things that hawa wasichana wenye wanaenda Saudia wetu wanaenda huko, because she told me kuna watu huko they are okay.
Eh, we.
Alisema kuna mtu wako anaenda
Wako tu sawa. Juu wanakaa vile wao wanataka.
anakaa vile anasema like alisema kuna demu alienda huko. Hii nyumba alipata, alikuwa amepata nyumba mama alikuwa anapenda kumkelelesha. Lakini akimkelelesha msichana alikuwa anashindanga. Yes.
Yes, ma'am.
Unaona?
Yes, ma'am. Sorry, ma'am.
Come here, anaenda. Do this, do this, do this.
Yes, ma'am. Mhm.
Unaona? Yeah, ashughuliki nao.
lakini unaona pia ona
Eh.
So that's the reason ule msichana alikaa nao mpaka wakampenda, mpaka wakaanza kuenda naye out.
Oh. Mhm.
Ile nini zao zikitokezwa sherehe zao wanaenda na yeye.
Mhm.
Ule msichana for now unasikia alimaliza huko like 6 years na ni kwa mtu mmoja na wanatamani aongeze.
ni miaka ingine
Wakati babake alikufa huyo msichana, they are the one who paid the ticket.
Mhm.
akuje
Akakuja na wakampea paka pesa. Si mshahara.
na shopping
Eh.
Wakampea pesa ya kufanya shopping Kenya na vitu zote.
Ya burial. Yeah.
Hata yeye ndio alikuja akashughulikia mazishi ya babake, si pesa yake mshahara.
Eh.
Nini?
alipewa na wao.
So kitu iliniuma zaidi, huyu msichana anasema after those 6 years akatoka.
Mm.
Juu huyo msichana alikuwa ni mlevi, aliingia kwa vijana house. Unaelewa vijana wa mapikipiki hao wakora wakora, anakuwa nao like anakaa maisha ingine hivyo mpaka anavuta bangi nini everything.
Mm. Eh. Mbaya mbaya.
So that's why nilikuwa nataka nijue why. Ndio akaniambia mimi Alvin, mnaweza ona mtu anafanya vitu mkaanza kumshuku, mnaanza kumjudge.
Mnaanza kujudge mtu.
Don't judge somebody before you know the story.
Na ni mambo alipitia. Yeah.
So akaniambia mimi vile nilitoka huko nikikuja,
Mhm.
nilipofika home nilipata nyumba yetu imejengwa, yes, ya home, lakini haijajengwa kulingana na pesa nilikuwa natumia.
Mhm. Yeah. Okay.
Unaona? Kufika home, madhe walijenga nyumba kwa jina yao. Kujenga kwa jina yao, nyumba imeandikishwa next of kin, ile mrithi ni brother yangu.
Yeah. Eh, we.
Madhe nikimuuliza, nikauliza alikuwa anatumia father pia, like hao ndio alikuwa anaweka.
Mhm. Mm.
Father akamwambia pesa iko kwa bank, wacha nitakuletea.
Mhm.
Msichana akafurahi akajua like akiangalia vizuri alikuwa na kama alikuwa anasema almost 1 point ama 2.
Mhm. At least niko na kakitu. Mhm.
Kama alikuwa anakula sana, alikuwa ana expect kama kuna 1.6.
Mm. Mhm. Yeah.
Pesa yenye anajua hata kama walikula, anasema hata kama walikula, anajua walikula hata kama ni 600.
At least wamesave kidogo eh. Mhm. The remaining one, yeah.
Wachana zenye unajua kuna zenye alikuwa anawatumia hizi zenyu na zake anawatumia wamwekee.
Mhm. Eh.
So like anasema vile alikuja, unajua at that time alikuwa analipwa, nasikia alikuwa analipwa ngapi?
Oh.
But huku ilikuwa inakuja kama 32 kwa hao wa kwanza.
Eh.
Hao wa pili walipoenda wakampenda, walianza kumlipa 35K ya Kenya. So yeye anasema hakuwa anachukua chochote. Alikuwa anambia tumieni 10, hizi zingine
Hey.
Mniwekee.
mweke vitu zingine.
Anatumia mokoro.
Sasa alipo mzae akaenda kwa bank kumletea do, msichana amejipanga mpaka anasema nitaenda kutafuta duka nifungue kazi nini nini.
Mhm. Eh.
Unaona? Mzae akikuja akakuja na kabahasha.
Ndio nadhani ni pesa mob.
Akampea bahasha. Msichana kufungua ni 10K iko hapo.
Wewe.
Sasa hapo msichana ndio alichukua hiyo pesa yote, akaenda sherehe, akaiharibu na akakuja akavuruga home.
Hey, we. 10.
Akawatandika, wakavuruga na mpaka wa leo maisha yake kwa hivyo.
10,000.
So kulingana na hiyo story sasa.
Hey. Hey.
Okay, mimi kuna huyu beshte yangu ako Saudia, Riyadh, place inaitwa Riyadh. Riyadh inakuanga pesa mingi sana kuliko kuita. Sasa alafu Riyadh wengi wana kemboingi. Na ukiona wenye wako Riyadh ni mastud, like a lesbians, like mastud ndio huwa wana kemboi. Huwezi pata like si most upate stud ame kwa nyumba. They like to kemboi so much juu wanapenda party. Unaona?
Yeah.
Sasa huyo beshte yangu yeye ako Riyadh, anakula, anakunywa, amezalia huko, like she is okay.
Eh.
Na si unasikianga ati mtu akizalia huko anafukuzwa?
Alafu no, ako na wanaume mmoja ako na 8 years.
80.
8 years. Huyo 8 years anasemanga huyo 8 years mzee ni mzuri, like anakujanga like
80.
after 3 months.
Yeah.
8. 1, 2, 7, 8.
80.
Anakujanga after 3 months, lakini hapa sawa.
Jesus Christ.
Ako na mwingine wa 70 years. Anakujanga mwezi mara moja, lakini hapa sawa. Ako na mjeshi, lakini pia yeye anakujanga like after 2 weeks. Lakini hapa she's okay.
Kwa sawa.
Ako na mwingine pia like ako na madawa, like anakujanga madawa, like yule kwa drugs ako ile into drugs kabisa.
Ni drug addict.
Lakini hapa ako sawa.
Yeah, kwa sawa.
Anakula na anakunywa, anasaidia kwao na anakaa vizuri. Sasa huyo ako huko like anatafutanga wasichana.
Sasa watoi ni Waarabu ama?
Ni wake.
Ah ah.
Alizalia huko.
Nauliza aje baba ya hao watoto
Alipatanga na hapana,
Yeah.
ni black ama ni Mwarabu?
alipata ni lesbian, alipatanga na nini? Na nilikuwa nini, ni VLIP eh. Alipatanga na hiyo. So yeye ni star.
Unajua kuna vitu zingine ni funny.
Ameoa hadi ameoa femu huko.
Wa huko Msaudi.
Mwafrika ama
Hapana, sasa ni mademu wanatoka huko wanaenda.
au wanapatana huko.
Wanaenda wanapatana huko.
Yeye ako na hiyo, tuseme ako na hiyo nguvu, like hawa wazee ni sita wamempea hiyo nguvu ya like anafaa kukaa, haezi shikwa, she can do it.
Eh. Eh.
Hata saizi anataka hata saizi anataka kuja Kenya.
Ah, wanafanya wanataka.
Na hao wazee ndio watashughulika na hiyo nini yote zake zote na akuje Kenya na arudi. Na hakuna kitu happen. Ndio nasema like unaona hata huko kunakuanga like na kale kaka freedom.
Eh.
Alafu unaona kuna history nilikuwa nakupea beshte yangu.
Eh.
Tunakumbuka like ali nini amekaa 4 years, ni amekemboi amekaa 4 years. Alafu jue kemboi wanalipangwa almost 8K. Si kama nini wa nyumba. Hivyo wanalipangwa vizuri.
So unalipwa na nani ukikemboi?
So you can si kwa nyumba yenye umeenda mnapia kama umesema nitakaa kwa miezi 2, atakaa miezi 2. So yeye atalipa pesa ya miezi 2 na atoke aende. Hiyo ndio kemboi.
Oh.
Umeelewa? Huwezi enda more than one year.
Oh.
Oh.
Hata mimi nilikuwa nashindwa.
Yaani kwa nyumba kwa nyumba. Sijui kama umenielewa.
Oh, ya nimekushikanisha.
Oh, kibaru nikaa tu kibarua tu za huku.
Unajua mi like I was thinking kukemboi.
Acha nikwambie venye mimi nilikuwa nafikiria first. Acha nikwambie ndio usinikopi.
The way you want to say it.
Me I thought Kemboi nimeishi, by the way, mimi nimeishi kusikia Kemboi.
Even me I know that.
Sasa Kemboi mimi nilikuwa nadhani unaona venye unaenda pale nini Koinange Street.
Hey.
Unapata
Asema three ways.
Ha, jamani.
Sema three ways.
ama three ways pale unapata mademu wamejipanga laini tu hivyo.
Yeah. Hey, even me I thought of that.
Wako mali safi. So me I even thought venye nilikuwa nasikia ati kuna mademu wanakoga Kemboi huko sijui nini nini. Sasa me I thought Kemboi sasa huko wanaendanga tu wanavalia tu wako ile design ya wanangojea sasa Moriomo.
Kai. Hapana, Kemboi.
Sasa unalipwa zako unarudi kijani. Me I thought hiyo ndio Kemboi.
Kemboi.
Alafu wewe tulikuwa tunaambiwa watu wanachukua nyumba pamoja.
Alafu shughuli ikiisha unalipwa me I thought ni hivyo.
Hapana, unaona Kemboi? Yeah, wanachukua nyumba pamoja like but mtu akona room. Ni nyumba moja but mtu akona room yake ya kulala, unaona? Wanalipa
Oh.
Oh, they are doing like vile Wasudi
the same.
Oh,
wanakujaga huko wanachukua compound.
yeah,
But
Alafu kila mtu ako na room yake.
estate ki apartment.
Oh.
lakini sasa unaona makemboi wengi wanakuanga ile ni mastar. Ukipunguza makemboi wengi na unaona makemboi, Kemboi Saturday inakuanga off yao. Saturday hata kama amechukua contract kwako haezi kuja kazi. Ndio maana unaonanga, sijui kama hata simu yangu ni venye ni wifi ningewaonyesha. Kemboi wanapartingi sana. Sana sana sana.
Huko kunaendako party.
Kwanza Saturday. Hey, Saturday. Ikuwe ni birthday ya mtu wako. Ikuwe ni nini wako. Anniversary wako.
Eh.
Sherehe wako. Club party wako. Juu hiyo Saturday inakuanga off yao.
Lakini si wako na do.
So
Eh, basi wako na do.
Ah, kama wako na do.
Kemboi ni pesa.
Wewe unasikia mtu ako na mtu sita Lakini na anawamanage.
So Kemboi, so
Na bado anafanya hizo kazi tu bado.
Anawamanage aje?
Kemboi inakuanga ile ya like ni uende mahali uchukue like miezi 2, miezi 2 ikiisha mtokano uende nyumba, ni nyumba kwa nyumba, uende nyumba ingine.
Na uwezi, unaweza toka kwa hii nyumba ukose kazi.
Utakosa unataka kwa nyumba. Na ujue ni expensive juu huko unga ya huko kwenda kununua, hey, si huku ni pesa, ni expensive. So wanasemanga maisha ya huko bila kazi na wewe ni kemboi ni expensive. Juu unaona chakula unajibuyia, kila kitu unajibuyia. So sasa mi unaona best ya sasa unaona huyo best yangu mwenye nilikuwa nakwambia like alikuwa ananunua kitu akadelay like na 30K, waka nini wakasave pesa zake zote za 4 years.
Eh. Eh, acha nikae huku kwetu nipigane na watu.
Sasa alikuwa ananiambia like pesa zake za 4 years ako karibu kulose pesa zake zote. Kamuuliza ni nini? Like nilidelay kulipa na kitu na 30K, wakanini pesa zangu na wamekataa kurelease.
Lakini wanaona ni scammers. Kuna kwaga pia na scammers.
Nikamuuliza, kwani si wa kurelease ndio utoe hizo 30K at least walipe? Ati hapana, nafaa kutoa 30K different nini ni walipe ndio waachilie pesa zangu.
Hebu niambie aje, by the way ni scam. Uniambie aje ati mtu amehack account yako alafu anakudaisha 30,000 peke yake na umesave more than 4 years. Kuna mtu anaweza kudanganya amehack account yako na akona ati kuhack.
Hiyo si kuhack. Hiyo ni kuhack. Hiyo yenye unasema.
Hiyo sio kuhack.
Na okay, ni gani? Ati wanamdai 30,000.
Hii unasikia ni kuna kitu
Alidelay kulipa na kitu na 30.
kulipa.
Aha, alafu
Sasa pesa zake zote za 4 years
It's like saa hizi uende ubuy laptop alafu umekosa kulipa hiyo 30K. Ni something like that.
Watahaka aje pesa zangu zikiwa kwa account?
utakuja uchotwe vitu zako za nyumba ndio zilipani.
Yeah.
But sasa hao hawaangalii waone hizo pesa ni more than 30K, wamesha.
Na account sasa inaguzwa.
Si ni vile Kenya na sizigi account. Ni vile tu Kenya inakujanga uko na makosa ya corruption alafu ana seize account zako. Huwezi toa pesa.
So huyo dem alikuwa ananiambia like aki mimi sizi nasikia like uchizi juu 4 years nimestruggle, our Arabu girlfriend is stress.
Na si angechukua account ya Kenya.
Yeah, by the way alichukuanga nini ya huko. Nasikianga is not advisable uchukue account ya Saudi. Is not.
Yeah.
Ni ngumu hata kutoka kutransfer pesa zako inakuanga so tricky,
Inakuwa ni shida. Enda chukua Equity.
Watakutoka.
like ni so tricky ufai. But maybe ndio nilikuwa namwambia like sasa hizo pesa
Chukua account ya huku.
Wanaweza kuibia, si ndio?
kurudishiwa na uone kama
Angekosa.
Wanakunyang'anya.
sasa unaona yeye anasema kupitia hiyo kupitia na Waarabu, like hiyo yote watu huyu wamewacha Kenya, like hiyo yeye anaangalia ile struggle yenye amepitia 4 years, alafu pesa ziende hivyo, like utachizi bwana, utachizi.
Si hivyo ndio alikuwa anataka kumnyang'anya. So akafanya aje?
Like sasa bado hajapata solution, ako tu hivyo.
Lakini mimi na imaginingi aje like venye tu nilikuwa nashika tu na matempa tu huku na mtu hajanikaribia. Sasa tu na imagine tu hiyo ya Saudi. Ati mtu amekujanga kuni ati na okay, the way mi nachukia kwanza mtu kuniguzaguza tu hivi hivi ovyo ovyo.
Alafu unapatanga,
Alafu nipate kimse tu kimejaajaa tu mandevu.
Wewe ukumbuki ile video? Na ukumbuki ile video? Akienda akifanyia mama hivi.
By the way, kimzae kimejaa mandevu mandevu.
Uliona video?
Eh, mi tulionaga hiyo video. Alafu inakuanga like kimzae kimejaa tu mandevu mandevu tu hivi. Alafu kinakuja kukuzazuza kwanza. Like unafanya kazi yako lakini yeye mind. Yeye anakuja tu anaanza like mi naweza mgeuzia kofi.
alafu ndio maana tunaambiangwa, unaona sisi like sisi unaona like unaona sisi sasa nini Rainbow Family tunaambiangwa like hufai kutrust mtu wako Saudia juu huo dem ametoka huku, ametoka kwa bibi ya mtu, ameacha watoto karibu sita home, ameenda huku akajifanya yeye ni rainbow.
Mi naonanga tu naweza mgeuza tu na ngumi, si uongo.
Kwa nini? Juu huko watu wengi wanakuanga ma rainbows. Nisikia nimekwambia stud wengi ndio wako Kemboi. Anatoka huku yeye ni mama wa four boys, anaenda na kuwa stud. Matiti ziko huku. Ashaenda amekuwa stud. Kurudi mmeanza kudate, mmedate, mmedate. Una sasa mtu wangu anakuja like nagoja mtu wangu amebakisha tu one month anakuja. Eh? Kukuja. Unasikia mtu alienda kwa bwana yake. Unaambia usitrust wasichana wenye wanaenda Saudia. Na yani queer, you don't have.
Okay, like anaweza enda afanye hiyo kazi huko ndo apate do.
Yeah.
Do mob, si ndio?
Hakuna kufanya hakuna huko kuna kujiuza like huko
Za kuprovide. Si kujiuza lakini
But kuna demu alikuja akasema kwa radio fulani hivi, akasema alikuwa na akasema yeye alikuwa
kuna wengine wanajiuzanga eh.
maybe
lele,
Eh.
through that house
alikuwa hiyo queer, alikuwa hiyo queer na alikuwa anauza. Like alikuwa anapatana na madamu matajiri matajiri.
Eh.
Unaweza fanya, but mi nasema like unaona dem amekuja huku, like tuseme ni mimi nimetoka kunikuwa straight person, nimetoka kwa bwana yangu, like tumepitana pitana, nikasema hawa watoto lazima niwatafutie.
Take away. Take away, si ndio? Mm. Mhm.
And then kazi ya huku is not like kazi yenye unaweza weza kuprovide watu wako, na unaona unasema acha niende Saudia, Unaenda like nile utaki stress, ndio usha transform, ushakuwa star, ushakuwa fame, ushakuwa stable.
Yeah.
Unatoka huko unakuja huku. Unakumbuka nilikuwa napigwa mti vizuri sana. Mimi huyo mimi chwa narudia. Una expect huyu kuwa star huku, una expect kafem kanarudi. So mimi niko na kafem like kanakuja tuanze maisha, kurudi kwa bwana yake. Huku kafem unasema oh star anakuja, tunaanza life like yo.
Okay.
Akirudi kwa bwana yake.
But sasa tuseme umepitia hizo mambo zote. Alafu like tuseme okay, huyo tuseme huyo mwenye umesema huyo alikuwa na save kwa account yake, si ndio? But makosa yenye alifanya, like mimi wanaambia watu hata kama wanaangalia, it's better ufungue account ya kwenu. Unajua kama ni Equity, like kama umefungua Equity, okay, hata kuna haja tu ataje. Kama umefungua banki ya Kenya huku.
Makosa zingine zi ni like wanafanyanga, kuna makosa zingine pia mademu wanafanya. Kutrust wazazi na pesa zako.
Si ndio ilikuwa hapo ndio nilikuwa nataka niulize.
Una trust aje mtu na pesa zako hata kama ni mzazi wako?
Nikuulize. Nikuulize.
Si ufungue account, any account,
Okay, wacha ni
Ujieke yange wewe mwenyewe.
any account ukiwa na huko, any account unarusha pesa zako, unajua ziko locked account, eh?
At least unamtumia tu ya kumsaidia.
Unarusha account yako na huko. Yenye ni wewe tu uko na hiyo account, ni wewe ndio uko na pin ya hiyo that account. Unaelewa? Lakini mambo ya kutrust mzazi ati niweke ndugu yangu, ni dadangu na mtrust, huyo ni mamangu na mtrust. I can't trust anyone.
Saizi wazazi wamekuwa like, I have a sister ako Germany.
I can't trust anyone. I can't.
I have a sister ako Germany. Unaona sister yangu like yeye ako na account yake but akosangi kutumia mom like pesa ya kumsaidia, akosangi. Si ati need to trust mom. Juu hata saizi ashatumia mom pesa na mom amembuyia plot mbili. Unaona? Like amemtumia 200 250K akambuyia ya kwanza, then akamtumia ingine akambuyia ya pili, na saizi ati nisikia like anataka kubuyia ingine.
At least mamako ni trustworthy bana.
So unaona like yes, si ati trust mom, but ni ile juu hataki kuja kuulizana like hivi na hivi ilienda wapi.
Yes, hata akikula hii 250 bado
Eh bana.
Yeah, aliambianga mam, yeah, aliambianga mam si ati sikutrust, ni ile like mam sina kutumianga 15K kila mwezi juu kuna mama anakuanga na mtoi wake like ako grade 5, ni kadem ako grade 5.
anakuja atakasirika na hii 250 lakini ako sawa, amejisort.
Mam nakutumianga 15K kila mwezi, ye. Nakwambia 3K ni ya mtoto wangu, umbuyie kila kitu anataka. Everything like kila kitu anataka. Hiyo nyingine 12K wewe fanya shughuli zako. Mimi hata sitakuuliza. But yenye nakutumia hiyo ya shamba, nibuyie tu shamba like yaani anamwambianga tu nisitoke huku nikuje like kuwa disappointed.
Yeah, but unaona mtu kama huyo because amejipanga kwa account yake, hata akikuja huku you know the funny thing and the painful thing ni kwamba mtu amekuibia, mtu amekuibia, ngoja, mtu amekuibia ni mzazi.
So imagine urudi ati unatolewa 10K ndio unaletewa na bahasha.
Like sasa udemu, imagine
Na hakuna kitu utamfanyia.
A mother like unaona sasa mimi
unakuja hivi mzazi anakuletea bahasha, unaona kama ule demu ametumana 250 huyo sister yako, na akatumana.
Hakuna kitu utamfanyia, huwezi mpiga.
Mzae akamwambia nimenunua plot.
Ehe. Ziko.
Niko na plot mbili nimenunua.
Ehe.
Kumbe mamako sasa ni kukula manyama, kukula nini?
Ehe.
Anaenda ngoja, akienda kwa chama, yeye ndio kusema, akienda kwa kanisa yeye ndio mchangaji mkubwa.
Mavitenge. Hiyo ndo anachafua kwa chama. Peweni. Peweni.
Akiambia watu vile mtoto wake ako majuu. Then imagine sister yako akuje, sasa ameinvest, tuseme sasa yeye haja save. Ameinvest kwa madhe. Amemtrust.
like you will be disappointed.
Apate hakuna
Alafu na kama but unajua sister yako akikuja hata kama madhe hajamnunulia hiyo plot mbili, we are taking just like that, amekuja hajambuyia plot mbili, but ako na account ingine huwa ana save in case of.
Yeah.
Unaona? So the moment akikuja, yes atakuwa disappointed na mzazi, yes atamkasirikia, but in real sense atakuwa at least pia yeye hataanza zero. But imagine wewe unaenda mahali kufanya kazi, then okay, mom pole, dad pole, but I have to say it, mimi to me personally, nikienda majuu nikafanikiwa, see me I love my mother very very much, na najua mother ni mtu wa kanisa, sawa, but you have to understand pesa. Pesa.
Pesa inaga rafiki.
Money can change and everyone.
Money can change anybody. What you have to do, me, what I can just advise my hawa watu wenye wanaenda kufanya kazi majuu, Saudia, whatever whatever.
Ooh, usitrust
Unajua watu wanaaminigi, mi nimekuwa nikiangalia documentary fulani ya US, wacha sasa hata Saudia. Do you know US ndio watu wengine wa nini, like wanaitwa aje? Yaani wanabagua Waafrika, they hate Africans.
sana.
Do you know that? Wazungu, wacha hata Waarabu. Wazungu wanatuchukia na wanatuchukia. So like mtu kama ule ameenda, na unajua mzungu, kwa wazungu kwenda kufanya kazi ya nyumba, ukilipwa hiyo pesa, Like kama nyanya, I was seeing like tomato. Tomato uzunguni ni 0 point, like 0.9 ama $0.8. Huku ni kama 100 plus.
Mm.
Avocado, yeah, ni avocado. Avocado mo 100 plus.
Avocado.
That's why hata kwa mtandao utapata mtu ako based US analipa pesa mingi with the same views na wewe kuliko wewe mwenye uko Kenya.
Okay.
Because as much as pesa yao iko juu, maisha yao huko iko juu.
Iko juu.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Mm.
Sisi huku mkate hata haijafika 100. Huko mkate unaweza pata ni 300.
Mhm.
You see? Huko kupata $1, mtu kuwa na $1 huko ni kama mtu ako na shilingi 5 ama 10 bob. Ni kama upee mtu 10 bob. Shika, hata si 10. It's like haina hata ni valuable.
Like haiko.
Yeah. Yaani ni kitu kama aje mtu kimpea $2 ni kama ataenda, ama $3 ni kama ataenda pale achukue ka avocado, kaunga na kasukuma.
Mhm. Mm. Ziishe.
Pesa imeisha, arudi. You see? Na ukipewa $3,
Ewe.
saa hizi upewe $3.
Unaweza hata jenga. Uko na hata na plot.
Juu dola moja sasa ni 130. Ah, $3 nasema $3.
Ah, ah. $3. Hiyo imetosha.
Dola moja ni 130.
Ah, hiyo iko sawa na kanyama.
Hiyo imetosha, uko na nini?
Iko na kanyama.
Almost for something.
Mm.
Eh, iko na kanyama.
Almost for 20 if I'm not 330, 330.
Kaka, iko karibu ka 1 kg.
Yeah, karibu 390.
Eh, iko almost ka 1 kg kanyama.
No, karibu 390.
Eh, iko sawa.
So hapo uko na unga, uko na nyanya, uko na nyama ndani, uko pako mabaki na balance.
Kila kitu. Mm.
Ile maisha yetu ya kawaida.
Eh.
So like, but unataka mtu akienda US, anataka afike US, aanze kutuma pesa yote home.
Kama ameanzi anakutumia.
Whereby mimi nasema is not bad, ni watu wenyu, you can do whatever you want with your money. Si mtu anakufanyia kazi. But you have to be very careful. Nikirudi Kenya, in case of anything. Mzazi ni mzazi, utampiga?
Ni kweli, huwezi.
Ati mzazi amekula pesa yako utamuua?
Utamuuliza.
There is a case hapa, kuna msichana ametoka Saudia. Amekuja na alikuwa mgonjwa, ametolewa kidney. Kukuja, shosho yake alinunua plot, yes, alinunua plot. Lakini hiyo plot hata hajamaliza kulipa.
Ah, we.
Pesa ametumana zote. Kidney mzazi ndio alisign.
Hakuna.
Hiyo pesa akakula pesa ya kidney.
Pesa ikaenda.
Eh, juu kidney iliuzwa.
Mtoto alijua. Dem alijua.
Eh, si dem anajua mpaka kuna kidney moja.
Alafu yeye alikula hizo pesa.
Alafu mzazi ameuza kidney, kidney ni pesa ngapi? Kidney inaweza tajirika, si ndio?
Eh.
Mzazi bila huruma akamtuma tena akaenda Saudia.
Oh, yeah, akateseka tena.
There's somebody I know, hiyo kesi nilikwambia juzi juzi ilifanyika.
Yeah.
Ule msichana alipofika Kenya, anaambiwa like hakuna pesa.
Hiyo.
Madhe bado ako kwa kibanda. Msichana alicollapse, ndio alizikwa last week.
Mm?
Yeah, alizikwa last week.
Nani?
Huyo msichana alicollapse.
Alikufa?
Ni
Alizikwa.
Tunaongelelea mtu hayuko.
uchungu.
Yeah.
Uchungu. Like
Na sina ndugu yake mwingine bado ako Saudi.
Sikia sasa.
unaona hiyo, like unaona hiyo ya nani, si hiyo ya sistangu, hiyo ya sister ya Germany.
And
Alafu mimi hiyo like naweza sema niliona hizo plot mama ameshanunua, ashaanza hata kulimwa. So mimi niliona hadi hizo nini. Na mama akaniambia
but wewe kivyako, do you advocate mtu akienda huko atrust wazazi ama mtu wa karibu?
yes, kuna yani kuna wenye wanaharibia wengine, like percentage kubwa ni wao wabaya.
Si kuna na. So what can you advise? Wachana mamako. Sasa toa mamako hapo.
Mimi by the way, usitrust mzazi. You don't have, because utakuwa disappoint. Yani unaenda unateseka, unafua mama suruali za Waiguru, unafua mama boxer za Waititu, then unakuja unapatana na
Now what about tuseme like Amy, you are married, you have kids. I'm your husband. You are my wife, my wife. Tumekuwa tukiishi poa, hakuna shida nini nini, si ndio? Then umeniambia, babes, kulingana vile maisha natupeleka, mimi nimeamua kupata kazi, nimepata kazi, nataka niende hii nje. If you go, will you trust me with your projects?
never.
For me, okay, like for me, wait, wait, for me, sasa it's me, I'm talking like I'm
But I have the kids.
I will
Yeah,
Amy.
not.
you. Yeah.
Amy, now I'm talking like Amy now. Okay, like nimekuachia watoi, nimeenda majuu, we were married.
Yeah.
Sasa tukaagree mi niende, we are married, we still married.
We are married, not we were. Yeah. We are married. Yeah. Yeah.
And you allowed me to go.
Yeah.
Thank you. First of all, hiyo ni mistake kwanza umefanya, umeniallow niende nikuache, nikuachie watoto instead of you go, uniachie
Mm.
But you have to understand, wait, you have to understand.
watoto mi nile. Wait now.
Hapo nitatetea wanaume.
What? What?
Let me le, wacha ni no, wacha nitetee.
Mbona walau bibi yako aende akakutafutie? Ati wewe ukae, kwani wewe ni mama?
Wacha nikutetee. Wacha no, wacha nitetee. Why? Because mimi nilikuwa natafuta kazi. Unaona? Na nikapata kazi ya kwenda majuu.
Eh. Na si unaenda basi.
Umenielewa? Si usikize. Wait. Men and sisi wanaume na nyinyi ladies, ladies are more favored than men.
You can agree with me on that, si ndio?
Mm.
Ladies are more favored than men. Mimi niliambiwa nitafute passport, sawa? Nitafute good conduct na nitafute recommendation. Sijui ni recommendation ya nini. Then nitafute 120,000. 120,000 nipelekwe Saudia. Soja, nitakuwa nalipa 45,000. Ama nitafute 170 nipelekwe, is it Qatar or where? Mahali wanalipa na riyal, whatever, si ndio?
Yeah.
Huko nalipwa 70K. Sawa? It's a good deal, si ndio?
Good.
It's a good deal.
Fact.
But I'm looking for a job. Where will I get the 170? Then a lady comes, anaambiwa we bora uko na passport. Tutakupeleka. Ni wengi wanapelekwa.
Mm.
Even me, I have somebody mwenye nikikupeana within next month utaenda. Wewe bora uko na passport na uko na, you only have two things.
ID.
Passport, no. Yeah, ID. ID of hiyo ni compulsory.
ID na birth certificate ama.
Hakuna si passport ukiwa na birth certificate obvious utapata passport. Kama una birth certificate huwezi pata passport.
Mm.
So ID na birth hiyo ni compulsory.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni vitu na kitu kama ID kwa kazi yoyote hata Kenya lazima kuwe na ID. You need to have passport na good conduct. Una passport saizi yenye unapewa ni 66 pages. Huwezi pewa 55 ama sijui 30, 33 pages for the first time. Kama wewe ushaichukua ni sawa, but for the first time ni inakuja ngapi? 12,500 and something. So like tuseme roughly 12,600. Ukiongeza good conduct 12,750. Si ndio? You can manage it. Hata hiyo ukikopa you can pay, si ndio? But me hustle, nani atanikopesha 170? You see, that's when it comes in like mimi siwezi manage kwenda, si kwa sababu sitaki, natamani niende, but unapata hiyo vitu vile sisi we are not favored. The same way hata saizi tukipigana na wewe, huu nipige niende polisi, nitachekelewa. Kwa ploti wanaanza na kwa ploti, watu wa ploti ndio wataanza kunichekelea.
But mi nataka kwanza kujibu swali yako.
No.
Si ulikuwa umeniuliza swali? Ungeacha kwanza nijibu. Umeniulizaje? Like kama tumeoana and then mi nimeenda nimekuacha. Ndio? Mi nimekuachia watu wengi. Like mi ndo nimeenda job.
Yeah.
Na wewe ni mwanaume kwa hiyo nyumba na ulinioa ukiwa mwanaume. But ukaniallow mi nitoke niende nikutafutie, mi nikutumiange pesa. If lazima nikutumie pesa, agree kitu moja. Watoto si wanaenda shule? I'll pay that school fees bila kuguza pesa yangu. Mi ndalipa shule na akaunti ya shule, we na wewe utake care about what they eat na kitu watavaa.
Direct. Eh, direct.
Niwe kwa bili yako, si ndio?
So you see, that's where the problem comes.
To agree, mi nilipange shule, si
But because
Na kama hana job.
ndio?
no, yeah, no, that's where the problem comes in.
Eti kama hana job, si wakule mawe. Eti kama hana job, ajitume, si ni mwanaume.
Unaona, sikiza, listen, listen to me.
Mi siwezi.
That's where the problem comes in.
Wallahi mi siwezi.
Unanielewa? Because nini kamba hazitoshani. Unaona?
Hakuna, mi mwezi niambie hiyo.
Sometimes you can come to my life, si ndio? You can come to my life. We have tried a lot. Na mimi nimekuwa nikijituma.
Hana kama basi hawezi, okay, like amesema hawezi, si ndio?
So meaning, ngoja, wait.
Tuseme hana job, si ndio? Peleka watoto kwetu, nitatuma kwetu.
Sawa. So meaning, okay, meaning when you are with me, mi nikienda, I have the right to send for you.
Peleka watoto kwetu na ujitafutie. Tuma shule.
But wewe ukikuwa, no, that's the reality. Hivyo ndo wanachukulia wanaume.
Mhm. That's the reality.
Yeah, but when the other things come, unasema what a man can do, a woman can do. But let me tell you something.
Mhm.
Do you know why men kill themselves? Eh? Because ni pressure. Mtu anakupenda, yes. But wewe because umepata hiyo opportunity, umeanza madhara.
Mhm. By the way, some women wanakuwa ni madharau sana, like if you have money na bwana yako hana.
Because that's madharau. Because like, yeah, because umepata opportunity. No, wait, wait, wait.
Okay, me I had a story to tell by the.
No, wait, wait.
Hebu malizeni niwaambie kwenu.
You have a point, yes.
Real life.
You know me, that thing happened to me. Unaona? Like, it happened, yes. Na me, I agree, sawa? Like me, umepata greener pasture. Si ati mimi sitaki. Nimekupea a narrative whereby mimi nilipata hiyo opportunity. But nimekuambia kwa nini sikuenda. Si ati sitaki kuenda. Ningekuwa na hiyo uwezo ninge mpaka nikatafuta bath nini. Sikuwa na bath, nikatafuta bath. But sasa pesa kutoa 170 unatoa wapi? Okay, hiyo 120 unatoa wapi? Na unajua 120 hujaongeza, oya, ongeza hii ni 132. Unaona 600. Hujaweka nini? So meaning huyu mwanaume kupata nafasi ya kuenda. That's why watu wenye wanaenda wengi Saudia ni ladies. Do you think wanaume hawataki kuenda?
Hata wewe mwanaume enda.
Unaenda, yes, unajituma, yes.
Jitume, toka uende. Kopa pesa utalipa.
But unakopa 170.
Unakopa wapi?
Kopa utalipa na si ndio?
170.
Saizi unakopa wapi?
Kopa ulipe.
170. You know, unaweza kopa 20,000.
Ama mokoro uuze hiyo plot.
No, unaweza kopa 20,000. Sawa? Okay, the same way umesema sawa, mkuru auze shamba.
Kopa uende.
There is a situation imekuja, huyu alikula pesa.
Kama mwanaume. Mimi hakuna vile utaniambia, wacha nikwambie, there was a friend of mine.
Si ndio?
Alifanya tu ndio unasikia mimi nikikwambia mimi niko kichwa ngumu.
The same way unasema, najua chenye unataka kusema, even the same way ladies do the same way.
Unasikia nikikwambia usikize. Okay, listen, listen, okay. Listen.
Mwanaume anasomesha lady, sawa, anamtafutia kazi, anaenda majuu.
Listen.
The same situation, hata wewe ushainiambia story kama hiyo. Anampea kila kitu, anampea pesa, nini, demu anamtoka. The same way you can do, unasema kwa wanaume, na kuna the same way unaweza pata mwanamke alijijenga, akatengeneza maisha. Si wote ni wabaya.
Not even kutoka, not even kutoka.
The same way wanaume.
That lady, let me tell you something. Yeye alienda majuu, alienda 4 years. Alienda miaka ngapi? Akaacha watu wawili na jamaa. So wakaagree, demu akienda atakuwa anatuma pesa kwa jamaa. Na by the juu walikuwa in love, like walikuwa wale watu wenye huwezi amini wataiachana. Unaona? Na demu akaenda nini nini na akatumanga do na wanaongea tu na watu hii vizuri kwa muda tu. Kumbe jamaa after sasa huyu demu alienda, jamaa akaona mimi siwezi kaa 4 years na ngojea mtu atoke majuu akuje.
Dem.
Jamaa sasa mwenye aliachwa na watoi akachukua watoto akapelekea mama yake. Jamaa akapelekea sasa mama yake watoto. Alafu sasa ule demu akipiga simu anauliza aje watoto wako wapi, anasema madhe aliniambia nisaidie juu na mimi nilipata kakazi ka mjengo huku ndio wasikuwe wakiteseka. Sasa nilipelekea madhe ina shida. So ukituma mimi nitakuwa nanunua vitu napeleka kwa madhe.
Kwa madhe.
Dem si anaamini tu. Sasa si dem anatuma pesa akaambia jamaa nunue ploti ujenge kanyumba ketu dadi. Nikikuja hapo mbele na umake sure hapo mbele umeunda kaduka. Tutafungua duka wapi? Kwa ploti yetu tu tutakuwa tunalipa rent ama kulipa duka. Tukuje tufungue duka. Jamaa aliunda nyumba, alitumiwa pesa na akanunua kaploti na akaunda nyumba. Kumbe jamaa already alichukuana na demu mwingine. Umeelewa? Ha, after kuchukuana na demu mwingine, alichukua dem akamleta kwa hii nyumba. Akamleta mpaka kwa hii nyumba yenye wameshajenga na pesa ya ule dem.
Yenye wanajenga.
Lakini ule dem hajui. Ule dem akipiga video call, huyu anamdanganya ni sister yake ako majuu. Amwambii ni wife. Anamwambia ni sister yake ako wapi?
Majuu.
Ako majuu.
Na kwani atasikii like hiyo.
Na wakiongea, hapana, wakiongea huyu dem anatoka hapo. Sasa jamaa anatoka anaenda anaongelea huko nini bedroom hivyo, anafunga mlango anaongea nini nini. Sasa unaona dem hangejua.
Angejua tu, he'll just smell something fish.
Akaharibu sana, akamtumia pesa afungue duka. Na akafungua mpaka duka. Jamaa. Si dem anaona video call. Anamwambia ndio hii babe nilifungua nini nini, ndio hii nauza hapa nini nini. Lakini watoto wakifunga shule wanakuja, lakini haalao waongee na mama yake sana. Wanaongea akiwa amewashikia si, alafu wanakatisha story. Unaona dem hajui. Let me show you. Dem alimaliza 4 years zake vizuri na ikafika ni siku ya kurudi. Dem akasema sitakuambia nikirudi.
I want to surprise you.
Sitamwambia. Nataka ikuwe kisurprise.
Na juu bora ni mtu wangu.
The same hata mimi utanisurprise na vitu, lakini alikuwa ameshamwambia ni wapi na ni wapi na ni wapi. Alafu mama ya dem kumbe walikuwa wanajua wakiwa na sister dem wanajua kwenye jamaa alinunua nyumba na akaja na ako na duka. Lakini hata hawa kutoka wamejua jamaa ako na dem mwingine kwa nyumba ameoa. Si dem ameoa. Dem akaenda Nairobi vizuri kwa airport. Wakaenda home, akamaliza siku mbili. Hapigi jamaa, hata amwambii nilirudi. Akaambia sasa mamake na sister yake sasa wache Caesar nipeleke kwenye baba fulani anakaa. Sasa akamwambia sasa twende. Mbona nikose kupeleka? Wewe twende, by the way hata mimi nikionanga bro watu hii wako aje? Juu hata wako wanajua hata hao watoto waliendanga kwa kina jamaa hawajui. Kwenda wakapata madam kwa duka. Madam, Rumimba ruko? Rumimba ruko wapi?
Ako kwake, duka ni yake, baba ni yake.
Yeah, Rumimba ruko hapa. He, wakashangaa rada huku ni wapi? Na dem akaona kabisa hii ni duka yenye anaoneshangwa. Hata hii ni nyumba kabisa anaoneshangwa. Akasema tunataka mtu fulani. Yeye ako wapi? Yeye ako job, ametoka, alienda job lakini anarudi leo, akaja anarudi saa 8. Alikuja kitu kama saa 5 juu ni asubuhi asubuhi, wamesema acha tuende saa hizi nimeshapumzika. Wakasema tutamngoja, hatuna haraka.
Ingia kwa nyumba wakapikiwa chai na dem kabisa, naona hii ni zile viti naonanga kabisa, huku ndio kwangu. Hii nyumba ni yangu. Dem saa hizo anatetemeka aje? Anasikia kama anaweza ita maaskari.
Ile tu hasira.
Akaamua hataongea juu ajui huyu dem ni nani.
Ni nani?
Yeah.
Huyu mwenye ako na mimba inaweza kuwa ni kazi alipewa ama ni sister ya ama ni relative ya jamaa mwenye hakuwahi nionyesha.
Na hajamjua.
Jamaa akapigiwa simu. Babe, kuja kuna watu wanakungoja hapo, kuna wageni. Lakini ambiwi ni wageni wageni. Si anajua huyu bibi yake ako majuu bado hajarudi.
Ako majuu, eh.
Jamaa kukuja. Unajua alikuja akapata, akakuja kwanza ni kufungua, aliona mother in law. Haoni wife. Hey, mathe karibu, umekuja hapa ndio home, karibu. Lakini anastammer. Hey, ndio home. Okay. Alafu kuingia sasa vizuri, dem alikuwa kiti alikuwa amekaa ilikuwa imezuiwa na mlango, so hakuwa anaona vizuri. Acha aone vipi.
Usikia kuanguka.
Utafanya nini? Alistuka, akashtuka, akashindwa kitu ya kusema, akaketi chini, akashika kichwa, akaitisha maji. Akaulizwa ni nini? Akasema ni kichwa inaniuma, sisikii poa. Do you know walianza kesi hapo?
Kesi as long as akona na message atashinda.
Wapi watoto? Wapi watoto? Wako kwetu. Wako kwenyu eh. Wanafanya nini kwenyu? Ah, nilipelekea madhe juu sijui nini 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 nini. Kumbe watoto wamekaa miaka 2 kwa madhe.
Alafu juu hata huyu mwenye ako na mimba atajiuliza he.
Na hii miaka 2 huyu ako sasa ako na mimba, wakauliza aje, na by the way, unaona uko na mgeni mmeongezeka, unaweza tu introduce huyu ni nani?
Wa mimba hata hana shida.
Sasa ni bibi yake. Sasa yule unajua sasa dem ni ile furaha nini, hey babe nini nini, ameruka amefurahia, lakini bado anajiuliza who is this, lakini hakutaka kureact. Huyu naye anamhug ile ya kutetemeka nini, jasho nini, akamuuliza na by the way si tu introduce. Sasa huyu jamaa huyo madhe akamwambia na by the way kasichana kangu, akamwambia tuna kitu kairetu gakwa, hebu tuambie wewe ni nani mama, juu hata tumekupata hatujui wewe ni nani, hujatuambia, tumekuja tumenyamaza, tumekaa sana lakini tujaulizana maswa. Akasema madhe, mimi na bibi ya Kim, mimi ni bibi ya Kim. Ati ni bibi ya Kim. Oh, uko karibu kujifungua eh. Na ashaikwambia ako na bibi? Hapana. Na wale watoto wanakujanga, juu wanakujanga huku. Anakwambiaga ni wanani? Sema ni watoto wa sister yake. Lakini ako majuu. Ni wa sister yake lakini ako majuu eh. Haya ndio huyu. Mwambie akwambie ni nani. We baba nani? Mwambie bibi yako huyu mgeni, mwambie huyu ni nani. Sister yako basi ni nani? Jamaa ataweza kuongea? Vita ilianguka kwa hiyo nyumba. Wazee wa kijiji ndio walikuja kukataza. Ilibidi sasa huyu mwenye mimba akatolewa. Jamaa akaitishwa document zote za hiyo ploti na vitu zote za nyumba.
Na akaachana hivyo.
Akaambiwa pack your things na bibi yako na mamimba zenyu, chukuaneni out.
Yeah, so yeah.
Everything. Sasa una imagine hiyo pain.
Yes, the same way.
Na alikuwa amemtrust.
Yes, the same way nimekwambia aje.
Pata mpaka mtu ashaoa na mali yako.
Sikiza, the same way unaona afadhali huyo dem.
Kumbe anawatumia shopping mkikulanga na bibi yako.
Sikiza.
Hey.
The same way unaona vile umesema Amy.
Mi naua. Mi nakatakata.
Amy, unaona vile umesema? Mimi sijakata.
Imagine that pain.
That's why nimesema mara ya kwanza nimesema pale, even me if you are my girlfriend, ukienda majuu, don't trust me.
Hizi kutrust.
Sawa?
Hey.
But for the sake of your children, you can support them. Usiseme ati unajua ile yenye unasema, okay, mimi nateteanga boy child.
Yeah. But hiyo ilikuwa pain.
Why? Si ati I advocate for laziness.
But okay.
But there is sometimes, okay, where you are no, hakufanya poa the same way ladies wanafanya.
Huyo jamaa alifanya poa. As for you, alifanya poa.
Ama ni uongo? Unajua the problem with you guys, the problem I have with you is that hii kitu ikifanyikia mwanamke hata mnaandamana kabisa. Sijui kama unanielewa. Na hiyo kitu ndio inani pain, not that I advocate for laziness and for that thing. Kuna jamaa alichomwa na acid. Hiyo story iliisha. Hakuna mtu aliandamana. Ule demu alikuwa amechora Ruto hapa, si ndio? Watu waliandamana, hawakuandamana?
Waliandamana.
Waliandamana, si ndio? But so huyu boy child mwenye alichomwa na acid, huyo si binadamu. Not that nasema wangeandamana juu ya huyu. But the same way you have to understand, the way you pass through that pain is the same way I'm passing through that pain. Na siku hizi imekuja hivi. You are saying men juu amekuoa inafaa afanye nini? Inafaa ashughulike, Si ndio? Kwa sababu ni mwanaume.
Ajitume.
Wait, nataka nikulete hapo. Inafaa jitu.
Ajitume.
Kitambo kuanzia kwa Biblia.
Tusaidiane, akileta kidogo na mimi kidogo.
Wait, siusikize. No, you have not said like that.
Mimi nasema hivyo.
No, that's not what you are advocating.
Lakini ajitume.
What I'm trying to say, kitambo hata ukiangalia kwa Biblia, who was the leader? Kwa Biblia, it was the man, si ndio?
Si ni wanaume? Of course ni mwanaume.
But vitu zilikuja zikabadilika. Vitu zilikuja zikachange.
But hakuna mahali
Mi naweza
That's why,
kulikuwa na king, hakuna mahali kulikuwa na leader mwanamke.
changia ni venye mi naweza changia ni venye nyinyi
eh?
Hakuna.
wanaume siku hizi mnajibeba, si ndio?
But see, but maneno ilikuja kubadilika nowadays, and me I don't mi sikatai. Unaona mimi kusema ile mambo vile wanasemanga, unajua, like Muslims, they don't believe in ladies. You have to appreciate because you are born in Christianity. You know why? Because kwa Muslim they hawatambuagi mwanamke.
Hawatambui mwanamke. That one I know.
That's the reality.
Yeah, I know.
Kama kuna Muislamu hapa atakataa, a comment.
Me I know. Ni ukweli.
There is hakuna, wewe ni mwanamke, you are not supposed to talk.
Yeah. You are nothing by the way.
Wewe inafaa ukae kwa jikoni, ukae kwa bedroom huko, uletee wanaume chai,
Hata kakatoto kadogo kakijana huwezi ongea kakiongea.
huwezi ongea. Unaona? Yes, in Muslim.
Hata kama ni wa 3 years kaezi unanyamaza.
So mimi I don't advocate for that. What I am trying to say, mi nafurahia vile maisha ilibadilika. Like saa hizi tunaweza sema kuna president mwanamke. Kitambo haingekuwa hivyo.
Haingekuwa.
Enda kwa Masai. Kwa Masai mwanamke si kitu. Mwanaume kwa Masai huitwa mwanaume, unaweza kaa kwa wanaume wengine ujiite leader. Unaweza ongea kwa wanaume. You have to have at least more than one wife. Sijui kama unanielewa. More than one wife. What I'm trying to say ni kuwa hivi, Amy, inafaa ikuwe 50-50 the way you have said. Sawa? Mimi am a man, but natetea wanaume, si ndio?
Tupeane tu.
Why? Kwa sababu gani? Wanaume wanauliwa kwa manyumba because watu wame ignore wanaume. Like you are a man. Kwani nikiwa man huwezi nipiga? No. Kwa nini wanawake siku hizi wanaenda training? Yes, mwanamke mwenye ameenda training, tunaona time ya karibu apige mwanaume siku nyingine hapo.
Mimi ndakupiga. Mimi ndakupiga, mimi ndapiga.
So huyo mwanaume akienda kushtaki, kwanza naanzia kwa community. Hapo kwa plot yenu akinipiga, kwa plot badala wanisaidie, they will laugh. Na hiyo kitu inafanyikanaga.
Mbona?
Ama ni uongo?
Hey, we.
Nikitoka mimi, Amy amenidhulumu, juu amenipiga amenidhulumu. Nikimbie polisi. Polisi watanicheka, wataniuliza, na huyo mwanamke anakupiga aje? Huyu mwanaume kama ni mtu mwenye ako na nguvu, ataona asaidiki. Akikuja atapata Amy, si Amy amemweza mkono, atachukua, si ako, ni kwa nyumba ni bibi. Atatime Amy. Amy akiwa hivi achukue kisu amudu. But hii kitu ingekuwa imesuluhishwa kwa neutral. Huyu mwanaume amepigwa na mwanamke, let's handle this case. Lakini mwanaume amefanya nini? Mwanamke. The way vile huyo amesema hiyo story is the same way yule jamaa mwenye aliroga ule dem akaanza kupanda kwa magari Nairobi akiwa uchi. Huyu jamaa amesomesha huyu dem, sawa, mpaka akamtafutia job. Huyu dem kumbe vile alimpeleka uni, akaenda akapata ka jamaa kengine ka uni. Why? Alifanya hivyo kwa sababu ya upe. Huyu dem alifanya hivi, huyu anunue plot kwa sababu ya upe. The same way ule man, that man, alafu utasikia anakuambia kwani nilimlazimisha. Ayo, huyu mwanaume akisema kwani nilimlazimisha, unasikia haki yetu. What I'm trying to say, Amy, mimi hata sisemi I don't advocate for laziness, but sometimes that's when nimekuambia mimi singetamani nikuwe vile niko. Ukiniuliza saa hizi, my vision si kukua hapa. My vision is to be higher. But maisha inakuja. You can't say mimi ni lazy, you can't say mimi sitaki kujituma. Wewe umepata opportunity. Go. Aya, okay, sawa. Like you can just tuseme mimi niko na watu, si ndio? Anything can happen, Amy. You don't know the right person, you don't know the wrong person. Mtu unajuanga mtu tabia yake akianza kuingiza pesa.
Lakini pia nyinyi wanaume sometimes mnakuanga so abusive tu. I mean, niambie, unaona ile story tuliona ule dem like amekatwa, uliona?
Bas, na uliona ile story yenye jamaa huko Nyeri alikatwa mizigo yake.
Mbona urape dem, like mbona urape dem
Hiyo ni miaka gani wewe?
No, but it
umkate like
How many years?
happened.
umkate like hii mguu umkatanishe iende kando, then huo dem umemfanyia unyama, like umemfanyia unyama ile like umemtoa hadi
More than 10 years now. Hiyo ni ya hii wiki we are discussing about hii wiki. Uterus unaitoa nje.
Unakuanga TikTok? Unakuanga TikTok? Unakuanga TikTok? Ule taxi driver alifanyiwa aje na madem?
Alifanya? We start there, alifanya.
Ule taxi driver.
Ehe,
Ule mademu alikuwa amelewa.
Alifanya.
sometimes nakuwa na defend na
Lakini alifanya nini?
Mademu alikuwa amelewa huko anataka kulipa.
nini, nakuwa na defend issue like
Akawapiga.
Hakuwapiga, alikuwa na record. Mademu akianza kumassault.
Na ana record nini?
Oh, kwa hivyo haya.
Yeah, una record nini?
Si waondoke. Okay, like first of all ni walevi.
Thank you. Thank you. Mimi
We elewa kwanza, walikuwa walevi.
Mm.
hao wanataka kulipa.
Si watu sober. Elewa kwanza, shika hapa. Si watu sober ati mtabishana nao.
You see, that's the problem.
First of all, angalia, si ati
That's the problem. Huyu ni mwanamke, because it's mwanamke, you have to listen. Na huyu jamaa alikuwa anapigwa.
kwani akiwabeba kutoka kwenye alikuwa amewabeba hakuwa anaona ni walevi. Wewe na wewe unaenda kuwabeba
Mm.
Oh, haya.
aje wanawake walevi ukijuanga watalipa?
Huyu basi kuna huyu mwenye alifanyika juzi wa boda. Huyu demu hakuwa amelewa. Demu akakuja, si ndio? And you have to understand. Unaona wewe saizi ukipiga kelele ukisema nataka kurape, mimi kuisha nimeisha. Nimepotea. But mimi nikipiga kelele unataka kunirape,
What happened? What happened about them?
Na kurepa aje?
basi.
How?
Umesikia hata umeuliza swali.
Ngoja, alifanya aje huo dem?
Si usikie.
Na mrepa aje?
Hebu mniambie hiyo kwanza.
Huyu demu alibebwa na piki akafikishwa. Huyu demu akakuja akasema like ati simu yangu imezima, sawa? Hii simu imezima, twende na wewe. You have to understand. Twende na wewe kwa nyumba, ni charge simu
At least tupate hata kama ni moja.
ipate moto nikutumie. The same case happened to me. Mimi nilikuwa nafanya kazi soko. Sawa? Nimebebea hawa Somali. Unaona? Nataka nikwambie kwa nini we fear. Huyu Msomali kumbebea, like nimefanya kazi almost ya 400. Sawa? Huyu Muislamu nikambebea paka kwao. I think alikuwa kasana kadogo. Kakaingia ndani, alikuwa kamevaa paka buibui. Kuingia ndani, kakaenda kakatoka kakiwa kamevaa bookshort na
Ewe.
Biker short.
biker short na kamevaa ile nini hapa.
Crop top.
Mtoto ni mweupe. Sawa?
Chwa chwa chwa.
Nyanya kando.
Unaona? Mpaka kuja kaniambia utakunywa maji.
Wewe.
Ni mweupe ile mweupe papa.
Yaani mpaka nakwambia ukunywe maji.
Yes, the first thing I came to, kwa akili yangu nikajua these people hawatakangi kuonekana wakiwa uchi. Wanaume wakikuja hapa wanipate na huu dem na mimi nitauliwa.
Mm. Itakuwa noma.
Watafikiria kitu kingine.
Wataniua hata hawatashughulika na dem. Huu dem sasa akaanza kupiga kelele juu nimepita saidi ya jikoni. Akianza kupiga kelele nataka kumrape, hakuna mtu atanielewa.
Hakuna.
Huyu dem alitoa 50 bob akanipea. Nimekwambia nimefanya kazi almost ya 400. Amenizungusha almost 3 hours. Alinipea 50. Do you know what I did? Nilichukua 50 nikatoka. Why? Because hapo nimedhulumiwa. I cannot do anything. Mtu akikuja hataelewa. Wewe umekuja, hawa wanakuwa wamejistiri. Umekuja aje ukampata akiwa uchi? Unaona? Mbona uheshimu?
Tumeingia akatoa.
Umenielewa?
Akitoa ulikuwa unafanya nini hapa?
Huyu jamaa wapikia akaambia ule dem, siku hizi the world is cooked.
Sure.
Sawa? Mimi I cannot go with you ati wewe ndio ucharge simu kwako na sijui umenipangia nini. Na unajua ni Kanairo. Akamwambia do something, do hivi. Si hapa ni kwenu. Ngoja hata tafuta mtu yote mwenye anakujua anilipe mwende mmalizane na yeye.
Mm. Mhm.
Unaona? Ama unaona tuende na wewe hata kama ni kwa duka, charge simu unilipe. Demu akaanza kisirani. Unaona? Nini? Usiniletee nini? Nini? Mpaka watu wamekuja wanajaribu kuelezea ule demu, wanajaribu kumuongelesha. Ule demu hataki kusikia.
Asikie.
Umenielewa? Yule jamaa, ule demu alipiga ule jamaa makofi. Na unajua jamaa sasa, you have to understand.
Lakini utampiga hata kama ni mimi nitampiga.
Bas, sasa thank you.
Hapo nda side na wasengi kwanza tusikizane hapo.
Thank you.
Ukibeba msee kwanza, kwanza kama ni usiku.
Akulipe
Manze, akuwaida
Sasa hata haikukuwa usiku,
akulipe.
mkubaliane kwanza hata kama ni dem na ni dem haujui, akulipe dau zako kwanza.
haikukuwa usiku. Haikukuwa usiku.
Mkubaliane vitu so akulipe ufikishe mali anaenda.
Haikukuwa usiku. Nataka nikupea hiyo account tatu.
Ai.
Sawa, hiyo ni account ya pili, si ndio?
Mimi ndamswaga viboko.
Ule jamaa aliingia ule demu. Jamaa akatoka from nowhere. Akakuja akachapa huyu jamaa.
Na ajui nini na happen.
Watu hapo nilifurahia because waliingilia wakapiga huyu jamaa.
Hey.
At long last huyu dem kumbe simu haikuwa imezima.
Alikuwa anamdanganya.
Vile watu waliingilia huyu demu ameguswa guswa, simu ilifunguliwa na jamaa akalipwa pesa baadaye. Umenielewa? So intention ya huyu dem kumpeleka ilikuwa gani?
Ah.
There is a time dem akakuja akapata jamaa hapo Nairobi.
Hiyo aende amwekelee by the way.
I think ni last month. Kumpata jamaa anatembea tu, jamaa ako dem akashika jamaa akaanza kupiga nduru.
For nothing.
Nipe simu yangu. Nipe. Jamaa aliguzwa guzwa. Lakini jamaa anasema mimi sijachukua simu ya huyu dem. Ndio yako nayo. Jamaa akanyang'anywa simu. But tuseme sometimes ikifika imefika.
Yeah.
Mm.
Na nataka uniambie ni watu wangapi wamefanyiwa hivyo ndio hii ifanyike.
Haki ni wengi for real.
Jamaa akakuja akasema even me Such thing happened to me.
Yeah.
Guys, naomba tu mnisikize. Huyu jamaa akamshika.
Mm.
Naomba tu mnisikize.
Mm. Mm.
Huyu jamaa hataenda mahali.
Mhm.
Before mfanyie huyu jamaa anything, before muue, you can be killing an innocent man.
Eh. Yeah.
Madam, hii simu ni yako? Akasema, "Eh, mjinga."
Mm.
Mpaka anampiga. Polisi wakaingilia.
Mhm.
Wakasema msipige mtu.
Mm.
Wacha tusikie huyu jamaa anasema aje. Juu polisi paka alikuwa ameharass huyo jamaa.
Mhm. Yeah.
Wamempiga, watu wamempiga huyu jamaa, paka wanaume wamempiga huyu jamaa amefura.
Mhm.
You see?
Eh. Eh.
Sasa huyu jamaa akasema, hii simu hatujakataa.
Mhm. Eh.
Huyu jamaa tutamuua.
Eh.
Sikatai.
Eh.
Sister, chukua hiyo simu yako.
Mhm.
Sema asante sana.
Mhm.
Sister akasema, asante, asante, before uende.
Mhm.
Fungua hiyo simu.
Fungua. Yeah. Fungua ni yako.
Demu akasema simu ni yangu.
Ni yako, fungua.
Madam, fungua simu.
Mhm. Fungua simu.
Demu akashindwa kufungua.
Mhm.
Huyu jamaa kupewa simu akafungua, profile ni yake.
Mhm. Mm.
Watu kitu iliniudhi ikaniuma.
Mhm. Mm.
Unaona why I'm telling you, sikiza, hapana, hiyo si mbaya.
Walikuwa washa. Mhm. Mhm.
Huyu dem hakuguzwa, hakupigwa.
Mhm. Mm.
Lakini huyu jamaa alikuwa amesema kama simu si yake, mpaka polisi walikuwa wameshindwa na nguvu, wanamuua.
Mm. Mm.
Sijui nataka kuangalia hiyo scenario. Wanamuua. Huyu dem si ni mwizi.
For nothing. Huu ni mwizi.
Huyu dem hakuuliwa.
Huu ni mwizi.
Sawa?
Hakushikwa.
Ah ah. Wakasema unasikiza?
Mbona hakushikwa like
Hata hakuna mtu alimpiga hata kofi.
Mhm.
Ah, hebu chukueni huyu dem, atipelekeni huyu dem huko.
Ningekuwa hapo. Ah, beta ningekuwa hapo bana.
Unaona?
Hakuna mambo na demu huko. Mimi ningemuwahi mabare.
Huyu jamaa walimwachilia akaenda. Kitu iliniuma, huyu jamaa amepigwa.
Amepigwa nini? For what?
Sikiza, huyu jamaa alikuwa amepigwa.
for no reason.
The right thing kufanya ingefanyika nini? Si huyu dem ingefaa kwanza, first of all, hata kama hataguzwa ni sawa, because si
Eh.
Ashikwe like afunzwe adabu.
right, it's not right, I'm not advocating for nini kupigwa, but huyu jamaa angechukuliwa apelekwe hosi, huyu demu ashikwe, hao watu wagharamie.
Yeah. Angepigwa, lakini angeshikwa. Mm. Yeah. Agharamie. Mm.
Kwa nini walipiga ule jamaa?
Yeah.
But because ni mwanamke, unaona, wanasema ni baby girl.
Mhm. Mhm.
And that's why nakwambia Amy ataongea hivi, go to Nairobi uone waizi wengi ni wakina nani?
Baby girl nini?
Ni wamama.
Na hawaulizwi.
Wamama na wakishikwa ni kofi mbili pa pa pa, lakini mwanaume uwa uwa.
Mpaka mawe. Mpaka mawe.
Why? Unaona, that's why mimi naulizanga watu why, kwa nini mwanaume and that hii time ya saizi, that's why kama unasema mwanaume inafaa afanye basi, inafaa basi hata kazi ya polisi mwanaume akuwe ni mwanaume peke yake. Kama ni kazi ya jeshi inafaa mwanaume akuwe peke yake. Kwa nini mwanamke anaingia kwa kazi ya jeshi? Because he has that power. And unapata kwa nini mwanamke anakuja anakuwa leader wa wanaume? Kwani hao wanaume wangekuwa leader? Because he has that capability of doing that. So mimi kitu naweza sema, Amy, sikatai, don't trust somebody.
Mhm. Mm.
But ikuwe ni 50-50. What I'm advocating for is pia baby ama baby boy wamesahaulika, na inafaa it's a high time even the community should come back na waone pia this men need to be listened.
Mm. Mm. Lakini hata kama usitrust anyone.
Yeah, thank you. Any
Don't trust anyone with your money.
men and women, men or women,
Even your friend.
Yeah, don't trust anyone.
Not kwanza, that's not even your friend.
Okay, like hata kama utatuma, like
Your family.
your family never.
ona, hata kama utatuma, kuna ile mtumie yake ya matumizi.
Mtumia yake ya kutumia. Yes.
Hatujasema usimtumie. No, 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 no.
That, bas, hivyo ndo nimesema, no?
Kwanza family.
Umtumie, okay, like unajua, okay, hata kama ni 10K per month nikitumia this person, at least ata manage. For now economy ya Kenya ni mbaya na ni mbovu.
Yeah.
10K at least itamboost for that ka one month.
For some ka one month.
Yeah, anunue tu ka shopping ka nyumba, just that, ama umlipie hata rent. Rent peke yake na hiyo tu ata manage, si ndio?
Hapo unajua sometimes kama ni ya ushago kuna vitu mingi kwa shamba.
And then hizi zingine, kuna hizi zingine like ati unataka kusema ati like I want to like nimtumie zote, like kama nalipwa example 40,000, ati nimtumie 40,000 na niweke kwa account. No, don't trust anyone.
Yeah, even
Mtumie 10K za matumizi yake and then 30,000 chukua weka kwa account yako, any account
weka utakuja kuinvest wakati wewe umekuja. Yeah.
Juu sasa unaona sasa huyo juu sasa unaona sister yangu like ameenda like alienda last
of your choice yenye utafungua before uende. Hivyo
Yeah.
hiyo nini yake ili alikujanga
hivyo ndo mimi naweza advise.
Yeah.
kufaulu like last year mwezi wa 10. So alienda mwezi wa 10, hiyo kazi yenye yako analipwa poa. Juu ni nurse, analipwa poa, unaona? Ndio maana amemanage kununua like amenunua ploti, ana manage kuangalia mum na wake. Unaona?
Hiyo iko sawa juu yes, huyu alienda tu. We are talking about others.
Yeah.
Like wengine wenye wako kazi za nyumba nini, your husband.
Like your husband, your new.
Si wacha sasa huwa anatumia Juu ni mtoto wake. Tunasema husband na watoto,
Wife, sister,
But unajua kuna wenye
wife, sister, ati
brother.
wazazi wenye wanatesanga watoto wao.
like ona, ati
Yeah, iko. That's why nikasema you don't have
Do you know that?
ona, ati like tuseme example ni mimi na trust sister yangu, kimtumia zote, kuna vile ataniekea like sijui nini.
to trust anybody.
Naelewa? That is nonsense.
Yeah, that's why nasema basi.
That is nonsense. Hata kama ni madhe, mtumie kinde, ajipange na kinde yake huko kama mtoto wako. Na nyinyi mkienda majuu, acha ni advice tu mademu wengine. Wacheni tu ni advice. Acheni kujifanya high class.
Yeah.
Ati unataka kujiweka level ama unataka kuweka yenye ufiki.
Yenye ufiki.
Example ni moja, like you have two kids, umeenda majuu. You are earning 30,000 per month, 30,000 per month, alafu we mwenyewe unaenda unapeleka
Unataka mtoto aende school of groups.
Nakuambia
mtoto group of schools.
School of groups. Eh.
Unaona that kind of school, group of schools, of which in a term they do pay more than 50 60,000, ndio?
Yeah.
In a term. Ni watoto wangapi uko nao?
Wawili.
wawili.
Wawili. Wawili ni how much? Tuwape 50,000, that is 100,000. 100,000 before usanye 100,000 utakuwa umepata ngapi? Hao watoto si wanakula.
Mm.
And then, okay, like tuache tu kujifanya watu wa high class nini nini nini. Nataka mtoto wangu asome shule mzuri.
Peleka mtu hata kama utampeleka shule ya 6K iko at risk kidogo.
Peleka hata, wacha niwaambie, unajua shida yao inakuwa nini?
Mm.
Akili yao wanafikiriangaje? Si niko job? Si ai, kabla miaka 2 ishe, si mtoto wangu asomee vizuri kwenye sikusomea. Si mtoto wangu, wacha nikwambie,
Mm.
Tengeneza pesa ukuje umnini
utarudi Kenya hapo utakuja kupiga hustle na sisi. Tutakuwa si tunaona, si me I have friends of mine.
Yeah.
I won't mention their names, but I got them now. Walitoka majuu this year. But let me tell you, man, they are still suffering.
Hawana ene. Hawana ene.
In fact, they are suffering like
Juu alimisuse.
Mm.
more than me mwenye nimeishi Kenya, mwenye napataga tuso nalalisha hata kambaola pale.
Mm.
Kambaola, una imagine kwa account ukiingia pale kafuliza kanacheza hapo bana.
Kako eh.
Wali misuse.
Unacheki? Sasa shida yao inakuwaga tu hiyo kujiweka high class. Usitake ka high class mtu yangu. Wewe wacha asome hiyo public school as long as iko sawa.
Yaani unaambiwa wacha ateseke kwa muda, huko mbele afurahie.
Wacha, yeah, wacha teseke.
Mm.
Si afurahie kidogo then yuko
Hata si kuteseka in fact.
Mm.
nini
Eh.
Like for now, public schools nyingi ziko into another level like ours.
ateseke.
Iko into another level. Like iko sawa, iko na everything, mtoto anasoma. And then let me tell you something yenye hujaielewa. Unaona akili ya mtoto ndio ina determine. Unaelewa?
Mm.
Mtoto kama ni ng'ombe, kama ni ng'ombe hata aende
Sana.
Ni ng'ombe.
private school. Do you tell me, do you want to tell me like in private school
Acha kutumia jina ng'ombe.
Mm.
hakuna mtoto anakuanga wa mwisho?
But withdraw that, hakuna mtoto ng'ombe.
Sijasema mtoto ni ng'ombe.
Tumia.
And withdraw that.
Like nasema so I'm, okay, nime withdraw.
No, withdraw. Mm.
I'm saying like kama mtoto ni danda, ni danda.
Sema mtoto si danda, don't use that name pia. Sema
Kama mtu
Si danda.
kama mtoto si mwepesi wa kuelewa.
aelewi, aelewi.
Ndio hiyo sasa.
Si danda, usitumie danda, yeah.
Thank you very much. Oh, danda ni kutoshika mambo haraka haraka.
No, but inakaa vibaya.
Ni sheng. Oh, but ni sheng.
But ina sound mbaya.
Oh, ni sheng, sorry. So nilikuwa namaanisha kama mtoto haelewi haelewi.
Mm.
Na kama anaelewa anaelewa. Reason hata kwa private schools kuna kuwaga na watoto wanaongoza, si ndio?
Na kuna
Na kuna watoto wa mwisho.
Yeah.
lazima.
Kwani si yule wa mwisho si analipiwa same ama alipiwa same?
Mm. Analipiwa tu same.
Analipiwa school fees same, si ndio?
Mm.
Na kama analipiwa same na mwenye anaongoza pale, iko tofauti gani na mwenye anaenda public school?
Mm. Hakuna tofauti kabisa.
Iko different.
Hakuna tofauti.
No.
So my dear ones, my sweet girls, I love you. Nawapenda sana my baby girls. Lakini please, hata kama we ni jamaa na umeenda majuu ati unataka kuprovidea mtoto wako, usijeke high class.
Mm.
Ati mtoto wangu sijui acha asomee shule nalipa 50K. Ndio usikikage mtoto wako sijui ako shule gani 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 ya maana. Na wewe huku ukirudi unarudi kupiga hustle kunishinda, my friend.
Mm. Unatoa watoto hiyo private.
Yeah, hebu just ombeni Mungu awapatie.
Ni hiyo pesa ya private ungesave, ukikuja ufanye kitu nayo.
Bas, fanyeni aje?
Ufungue business.
Just pray to God awapatie wisdom. Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Mm.
Ukuwe tu na hekima.
Wisdom ndio hekima.
Na faith, uvumilivu.
Wacha mtoto ukuwe tu na wisdom.
Mm.
Ukiwa tu na ka wisdom tu kadogo, utaelewa aje. Wacha mtoto aende public school.
Public school.
Akienda public school, bora yake asikose uniform na food, umlipie food, akulange shule.
Mm.
Juu nowadays watoto wanakula shule, ulipie tu shule, akulange shule na akuwe clean na everything.
Mm. Mm. Yeah.
And then you make sure home halali njaa, ako sawa.
Mm.
Mambo ya private school, kamami, kadadi, kababa, sanya pesa yako.
Utafanya huko mbele.
Ukirudi Kenya, fungua your own business na ile pesa umesave.
Fungua kazi yako. Yes.
Ukishafungua hiyo kazi, kuna vile itaenda i-expand, Mungu akubless, ikuwe kubwa.
Sasa ikikuwa kubwa, toa watoto wako hapo public school, peleka kwenye unataka.
Peleka mahali unataka. Eh.
Peleka saizi, at least you have your own money.
Yeah.
Haujaajiriwa na mtu, umejiajiri. At least umejiajiri.
Yeah, sure.
Lakini ukianza kuinvest kwa mtoto shule, ati juu kwa kazi majuu atasomea, ati unapata kwa akaunti yako unabakisha only 2000 per month, 2000. The rest zote aki, the rest hakuna, ziko shule juu mtoto asomee asikage ako.
Shule. Unasomesha mpaka watoto wa dadako.
Unatoka hapo unasema, "Ah, no, juu sasa niko na do, my sister, hata mimi nikulipia watoto wa dadako, my brother, masijui hata ndio nini ifanyike?" Usitengeneze jina kwa mambo kama hizo zenye hazisaidii. Juu kama mtoto ni mwerevu, mtoto ni mwerevu. Na saa zote unakaa tu ukiombea hata huo mtoto akiwa penye yako, ukiombea watoto wako.
Yeah.
Atakuwa nini?
Lakini nimesema ukitaka vizuri usijieke high class. Wachia wenye wako na high class. Hata hizi vidole za mkono hizi hazitoshani.
Hazitoshanagi.
Hakuna venye hii itatoshana na hii. That's why Mungu aliweka hizi vidole. Watu wengi hawezi jua. Unajua watu hawajui maana yake ya hizi.
Yeah, wajuagi.
Reason, Mungu alijua huyu hakuna siku atafikia huyu. Huyu hakuna siku atafikia huyu. Huyu naye unaona huyu bado hajafikia huyu na hayuko kwa huyu, lakini ako karibu kufikia, lakini hawatoshani.
Na tena
That's una
Huyu na yeye unaona, huyu na yeye
huyu aki reason hakuna venye atashuka ashuke afikie huyu.
eh.
huyu ni more blessed, more blessed, hakuna hata kukaribiana naye. Kila siku atakuwa mbali na nyi.
It's just the same as wewe uko na miguu zote mbili, uko na macho, uko na akili, uko hivi, lakini kuna mtu huko hana miguu atembei, lakini ni tajiri, ako na maploti, mpaka unajiuliza kwani
Unaona? Ndio hiyo sasa. Hana miguu atembei. Lakini ni bana ni bazuu. Bazuu hana mguu same.
Nilikosea wapi?
mimi nilikosea wapi?
Hatembei, hatembei.
Lakini unatembea unatoka mbio, yeye hawezi kimbia.
First of all hatembei. Si ndio? Anaenda na machela nini nini. Lakini uko na mguu zako mbili. Ule kwanza unaangalia gari anaenda nao, Jesus, mayo. Maploti anahesabu tu matiplo kadhaa hivi, anakuambia sijui ni Kileleshwa, sijui
Makampuni yako
Yeah.
Kilimani.
nazo.
Na sasa hawezi tembea.
Hawezi tembea. Lakini wewe uko tu na mguu zako mbili, like uko na energy na bado lakini bado unapiga, una struggle.
Unataka ukae maisha ingine.
Manze, mimi nawapenda kabisa, lakini tu my last advice, tafadhali. Tafadhali msitake kukaa life like yenye hauko.
Life yenye si yako.
Yeah, usitake shindana na ndovu.
Wambo.
Live your own life, manze.
Last words. Ama uko na mengine pia. Ongea, ongea ikutoke.
Mi sina. Ile tu nasema like you don't have to trust even if it's your husband. Usimtrust. Juu sasa nakwambia unakuwaga disappointed ile ya "Ah, huyu ni mamangu. Nilimtrust like ile kitu nilikuwa natumia hata najinyima everything, like nasema acha tu nimtumie. At least nikitoka huku nitapata nini? Nitakuja nikae maisha mzuri. Ukikuja unapata ile hujaijengewa. Mtoto wako hata unampata amevaa nguo yenye hata you can't even imagine it's your child.
Hujaifanya anything.
Umeenda kustruggle juu yake. Mama yako kuja unapata like yako sawa, like anakulanga nyama yani,
Ameng'ara.
Kitenge.
anakulanga nyama yani ile
Kama mzaya yuko alipata ka Ben 10.
ndio ndiko anatuza na pesa zako. So my girl, ukienda huko Saudi, jiweke pesa yako.
Ndio.
Fungua akaunti yako, kaa nazo, wachana na wamama huko. Watakuaibisha.
Yeah.
Utasikianga majirani, sasa kaliendanga Saudi kona, kamerudi kanakuja tuenda kibarua pamoja. Afadhali angeenda ndio nawe kibarua the same.
Yeah.
So save, jisavie wewe mwenyewe, achana na wamama.
Learn how to save. Hata kama ni jamaa, hata kama niwe kababa.
Yeah.
Unajua kwanza nyinyi wanaume mnabebeangwa akili sana. Unasemanga, "Oh, mommy's boy, mommy's boy, no, lazima nitumie mamangu animanejie pesa." Kababa, utalia. Utarudi huku, tutaanza kupiga haso na wewe. Utainua mawe.
Yeah, na mimi last words naweza sema, first of all, mi wana advocate. Mimi first of all ni mtetezi wa boy child. Oya, kama unaangalia hii video, mama, polisi, anybody. Unaona hii shida wanawake wanapitiaga? Hii raping, pia boys hurepiwa. Yeah.
Unaripiwa aje?
Boys hurepiwa. Do you know why?
Ni ukweli.
Nikwambie kwa sababu gani wanarepiwa? Hebu uliza hawa maboys wenye wanafanya kazi ya shamba boy.
Mimi naweza taka kuona.
Nikwambia raping ni gani? Nikwambia raping ni gani? Wewe umeniajiri kazi, mimi ni shamba boy. Mzae akuagi. Ukuje uniambie, Alvin kuja? Nikuje. Ingia kwa bedroom. Nataka tulale na wewe. Na ukikataa, nitaambia mzee.
Unaweza?
Sikiza.
Kwa iko?
Wait, wait. Ukikataa nitaambia mzee ulijaribu kunirape. Huyu mzee ni tycoon. He has money. You don't have anything.
Kuna kitu utafanyia.
Ask the unajua boys kuongea inakuwa ni shida.
Me have mingled with them Mombasa. They don't talk.
Ah, sorry for that.
But believe me, kama kuna boy child ashaifanyiwa hivyo, piga kwa comment.
Una rape ukiwa jamaa unarepiwa aje?
They fear. They fear. Ndio nakwambia, that's the reality.
Na uta nini?
You laugh, but that's the reality.
Utafurahia?
Huyu mtu kurepiwa ni gani? Anafanya na huyu mama bila
Utaenjoy?
Anafosiwa, anafosiwa.
kusikiza, bila kutaka. Wewe utasema na enjoy.
Ndo nauliza.
Sikiza. Anafanya hivyo, anapewa dhao moja. Sawa? Ujui huyu mama mzee yake analalaka wapi? Unaona? Na mama akikwambia hivyo utaambia mama wacha nitafute condom. Si ndio? You'll just do it. That's raping.
Tena na yeye nyama kinyama.
Because umenifanya ile design ya sitaki but umenilazimisha. That's raping. Another raping ilikuwa hivi.
Na uka
Tuko kwa hii plot. Sikiza, we are in this plot.
na uliperform
Mimi ni
Na because
kwa
jirani, mimi
sikia, na because niko na shida kwa familia yangu mimi tuko poor na sitaki kulose kazi.
Inabidi nifanye because najua utanifuta kazi.
I have to do it
huh.
Alafu amekwambia aje, nitakuongeza nini?
because of my family.
Nitakuongeza mshahara. You will think huyu mtu anaenjoy, but in real sense you are raping. Uliza mtu atakwambia. Anybody mwenye uko naye. Si unakuwa na kama acha nisikuharibie.
Mi sina.
Hebu muulize atakwambia. That's a criminal offense. Another thing, nikwambie raping nyingine inakujanga wapi?
Atiana. Yaani unatudanganya sisi ni last
Kuna jira, yes.
Mi sijai
time ulisema
Ama
rape mtu. Ah,
uko nayo.
tunachukua,
sijai rape by the way.
We are not saying raping.
Oh.
we are saying you have that one from the
Tumesema uulize mtu wako.
Someone, yeah, I have someone.
law. Another thing, another raping. Unaona wewe vile uko hivi, si ndio? You see, unaona kwa sex. Mimi ni jirani, ananiambia, Prince, njoo kidogo. By the way, please nataka uni help. Sawa? Na labda mzee yake ametoka. Nataka uni help, uniweke bulb please. Unaweza nibadilishia? Mimi na roho yangu safi. Ni sawa? Kumbe yeye ananitaka. Nikienda kuweka ananiambia sawa, acha nikam. Aingie kwa bafu atoe baki na towel.
Acha towel akuje hivyo.
Akuje hivyo. Then akuje kwa room, mimi nimwambie I know I can't do that.
Tell me my now.
Sikiza, I can't do that. Then aniambie, sikiza, aniambie if you don't want to do, I'll shout you have been trying to rape me.
Utakosa kufanya kwa nini? I will shout. Umenitoa nguo.
Mind you, niko kwa bedroom.
Uko
Na
Mimi nimekuja kwa no, na umefunga.
amefunga already.
Alafu anakuambia nitakushika ni shout.
na ujue utaambiwa na umefunga mlango.
As you, kama wewe ni mwanaume utafanya nini? But akikuja kusema nje, watu watasema aje?
Nakula.
Ah, wewe ulienjoy. But ikiwa ni mwanamke, haki yake. Apewe haki yake. Sijui kama umeelewa.
But unaona sasa nyinyi
Kuna ule madam alikuwa analala na mwanafunzi. Watu walisifu huyo mwanafunzi kijana. Huyo ni ndume. Madam wa shule alikuwa analala na mtoto. Sijui hadi form grade sijui ngapi ndio inaitwa 11 ama ngapi. Huyo mwalimu ni madamu kubwa. So hiyo ni kudhulumu haki za mtoto, si ni ukweli? Kwa sheria. But unajua watu walikuwa wanasema aje kwa mtandao? Na huyo kijana, huyo ni jamani, huyo ni ndume.
Ni ndugu.
Alikuwa. Alafu unajua video zilitembea, ziko Telegram by the way. Huyo madam na huyo mwanafunzi. Wanasema nini nini nini. But ingekuwa ni mwalimu wa kiume,
Na katoto.
sina katoto. Si yule alikuwa anasema ni ndume na mwanamke wa form 2.
Ndio nasema na katoto ka form 2 sasa.
but unajua nini please?
Ingekuwa ni nini? No, ingekuwa ni nini?
Akata angeshikwa.
Lakini huyo madam, I'm very 100% sure huyo madam she's scot free, bado anatembea na alikuwa
Angefungwa.
Kuna kitu mnafaa kuelewa hapa.
mtu
We have two different things. Ni ati hakuna venye wewe please unaweza kuja ushike mtoto wa 12 year, that is unamrape, like that is harassing, like unamuingilia and you know au mtu ni mdogo.
bila yeye kutaka.
Kimaumbile ni mdogo. But huyu kijana wa 16 years na mama, yes ni mtoto, but she will not feel that pain ya mwanamke mwenye atafeel.
Oh, si mdogo, si mdogo. Hata mtoto tunasema 16. No. We are say bas.
Unajua hivyo?
Tunasema the same way. Mtoto ni wa 16, wa kijana huyu msichana ni 16 years. Wote ni watoto. Na believe me, and I'm saying this with a lot of pain, you have children. Hawa watoto wote ni the same. And inafaa rights zao zishughulikiwe.
Mtoto ni mtoto. Yeah.
Mtoto ni mtoto.
Ni mtoto, mtoto ni mtoto.
Whether ni mwanaume ama ni mwanamke.
Yeah.
Kama ni raping, ni raping.
Mtoto ni mtoto.
Wewe ukipatikana na mtoto wa form 2, my friend, tunakupeleka ndani.
Samani, kumbe ulikuwa unislap.
Wewe ni kama unaenda nao.
Why do you have to
Yes. Tukikupata tunakupeleka ndani.
Atunaenda wewe.
Oh, kwa hiyo umejua ni mtoto.
Eye.
So respect them. Ama ni uongo?
Mbona utembee na mtoto?
Thank you.
Mtoto ni mtoto by the way.
Whether ni mwanamke ama ni mwanaume.
Yeah.
Usinigonge tafadhali.
Okay, basi umekubali, si ndio?
Huyu ni mtoto.
Nikubali nini?
Mtoto ni mtoto. Sasa hawa ndio wale, na niliona comment yake.
Si mtoto si mtoto. Si mtoto ni mtoto.
Akasema ule ni ndume, na ako sawa. So, inafaa we protect.
Kwani alikuwa
Wewe. Nimeona hata nyinyi ndio mnataka
Oh my Lord.
Like, ah,
kunidhulumu. Alikuwa kijana mdogo. So guys, inafaa
oh, that is bad manners.
But huyo kijana mdogo anafaa.
oh.
Yeah, hiyo kitu si ati inaenda kuvunjika.
Hata
Wewe unaona katoto kanaingishwa na prince mtu mzima hivi ni uchungu bwana, ni uchungu.
ali na akali kako sawa.
Ni uchungu.
Kako sawa. Kwa
But kalikuwa abnormal.
but kulikuwa kanalia kamezoea.
I was like, yani huyu mama, huyu mzee anamgeuza lua.
Ako ni not kuzoea, ni kukuwa traumatized. No.
Uliona? Suni by the uko na hiyo video?
Anaenda simu tu pa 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 rtwa.
Tutaongea chini ya maji. Uko nayo hiyo video?
Lakini that one,
Anaenda simu one wa wa wa.
Uko na hiyo video? Utazima mic. Uko na hiyo video?
Lazima mic na ile.
lakini tuongee tu kweli.
Nimezima mic.
Huyu alikuwa
Hiyo video iko. Uko nayo Emi?
we kuna vitu siwezi kaa nazo akili.
Nimezima mic. Uko nayo? Oh, lakini uko nayo?
Unasikia, like mimi
Mimi hata mimi sina, lakini delete.
Oh.
mwenyewe, you know I'm a parent. So I know that pain. Ule mtoto ni mtu ako already traumatized and then she's disabled, like
Ashakuwa like
Yeah, I know.
haezi lia, and
ni kama
That's what I'm
then ni kama bubu pia.
hata huyu mzee amempea dawa za kujisahau.
Mtoto pia hata mtoto mwenyewe ni bubu, hawezi lia, hata akili hawezi lia ile.
That's why I'm
Unajua bubu hawezi lia ile unasikia. So hawezi lia ule mtoto. Ako traumatized already na ni kitu alianzishwa maybe kufanyishwa akiwa
Kakiwa
Kiwa
mdogo.
kadogo.
mdogo. That's why najaribu kusema aje?
Yeah.
Hata watoto wa unaona as a parents, unaona as a parents, unaona as a parent, don't
Mpaka saa hii huyu mzee nikiweza crush toke supu.
Unapata
isolate your boy child because unaona boy child hata si lazima wewe, si lazima wewe.
Sasa kama ule nini alikuwa no nini ule alikuwa tuongee ukweli. Okay, like unatetea yes boy child. Even me I do, mi nateteanga boy child.
Na hata hatupingi.
Hata mimi ile sitetei, hata usiniulize kuhusu hiyo story.
Okay, mi natetea. Imagine
Huyo hata ningempata mimi ningetoa hizo vitu.
mi nateteanga boy child.
Hiyo hata usiniulize.
But I was asking myself, na ndio wasichana wamejaa huku nje kweli.
Mimi anybody.
Katoto kadogo like usikia niko hizo video zilikuwa mbili.
Amy, let me tell you something. Mimi, as me. Mimi ningekuwa mimi I wanted to be a lawyer.
That was painful.
I wanted to be a lawyer. Nitoke lawyer nikuwe judge. You know why? Because kuna kesi singetaka ati sijui mimi ningebadilisha sheria by the way.
By the way sijaipatanga.
Kesi kama ingekuja tungemalizana na hiyo hiyo siku. Kesi kama hiyo ni ya umalizane na hiyo siku hiyo hiyo.
Hakuna video nishaiona iliniuma kama hiyo.
Lakini hizo video zilikuwa mbili. Unajua hivyo?
Hiyo video iliniuma.
Zilikuwa mbili. Kuna ile yenye ya kwanza alikuwa anaenda like ni like usiku huko saa 8. Anakaamsha katoto kamelala like ile hata kana unaona anasinzia. Anakasimamisha like unaona anatry kukape kuingisha nini kwa mdomo. Hiyo wanaume, we have to grow now.
Yeah, that's a topic for another day. Na hiyo tumepata topic ya next. Hiyo tutakuja kuishughulikia.
We have to grow now.
But mimi for me, what I can say, whoever is doing those things, whether is a lady, whether is a lady, whether is a man, because pia
Stop harassing our kids.
Yeah.
wanaume wengine you understand? Na pia kuna wamama wanafanyaga hivyo. Uliona ule maid mwenye alishikwagwa, alikuwa anafanya aje?
Yeah.
Alikuwa anafanya kale aje kale ka kijana.
Eh?
Kijana mdogo, paka kijana amezoea na anauliza na wazazi anasema auntie anafanya, tunafanya na auntie kila siku.
Anje
Mtoto amezoea paka ako addicted, anakuja anaambia auntie mbele ya wazazi, auntie twende tufanye.
Amezoea.
Hai.
Yes. Umeona? Hiyo ni kitu mbaya. That's why nikasema
Au mtoto ajui ni anafanya vibaya.
bas. That's what najaribu kusema, whether ni mwanaume, whether ni mwanamke, to protect rights za kila mtu.
Ndio nasikia mtoto ni innocent sana.
Hata si mtoto, to protect rights za kila mtu. Ukidhulumu mwanaume, chukuliwa sheria kama kawaida.
Yeah.
Mwanaume akidhulumu mwanamke, chukuliwa sheria kama kawaida.
Chukuliwa
Kila mtu haki itendeke.
Kila mtu haki itendeke.
Yeah.
Kama mob mmezoea kupiga mwanaume akiiba, pia mwanamke akipatikana akiiba, pigeni.
Kwanza mnauliza kwanza, hata ukipata kwanza mwanamke ana shout ati nimeibiwa, nimeibiwa.
Chukueni huyo mtu before mpige, ulizeni.
Before you take any kind of action,
Mtaua, mmeua innocent wengi.
chunguzeni.
hebu ulizeni kwanza what happened. Hata ingine si uliona tena drama zingine zilifanyika, bibi anapiga gari, kumbe ni ya mzee wake, lakini anapiga gari anapasua kioo akiscream, watu wanakuja kupiga jamaa wakisema ati amekataa na fare ya huyu mama, na kumbe si hata fare amekataa nayo, kumbe ni wife.
Huyu jamaa. Aya, hii story nyingine pia, huyu mwenye aliachiliwa juzi. Mtoto wa kike ametrainiwa aseme babake alimrape. Baba ameenda amefungwa, sijui ilikuwa ni 20 years hata ndio anaenda kumaliza. Alafu mtoto anakuja kusema ati mama aliniambia.
Ndio mtoto anakuja confess.
Mzee alisema wacha nimalize kifungo yangu lakini nimewasamea.
Ana confess saa hizi the pain.
You see, but because ati ni mwanamke amekuja, you don't want to know the truth, ushaanza kushout na mabango. Haki. Nini unaona? Justice for, yes, iko sawa, but you have to understand pia boy child anapitia hiyo story.
Akona, yeah.
Na ukienda prison kuna watu wengi wanapitia hii. So guys, hiyo ndio mimi naweza kuwa maneno yangu ya mwisho. Na si hatuwezi pigana hapa.
We never fight, we never fight.
So guys, it has been an honor being with you. Najua leo imekuwa ni kamwecheche, mwecheche. Till next time na mnaweza tuambia next topic, si ndio?
Mwesese. Imekuwa ni mwesese.
Mnaweza tuambie next topic ama tunaweza ongelea hii yenye tumesema.
We can tell kabisa.
So guys, I salute you.
Anything, anything, anything they want us to talk about, we are ready.
Yeah, anything. Yeah, hata ukiwa msanii ukitaka ukae tuongee na wewe unaweza kuja uko na story, anything unataka uongee.
We are ready. Yeah.
Hii ni Speak Out, inakuanga open for everything.
Yeah, you might want to join us, by the way.
Alafu guys, mmesikia maneno ya mama Ken, msikubali kutembea na wanaume wa wenyewe tafadhali.
Yeah, kabisa.
Mtajipata kwa hali ya shida.
Yeah, kabisa.
Kwa hali ya shida isiyotatulika.
Ile nasikia tulisema mama alikuwa
Kama
Nakwambia malikuwa manakulana ile mwa.
oh.
Anasema mama na nini? Hey.
Lakini kama unataka kukufa wanasema mtu wa mtu ni sumu, mtu wa mwingine ni sumu.
Mtu wa mtu ni sumu,
Ni sumu.
So kama unataka kukufa haraka tafuta mtu wa mtu.
lakini pia lakini kwanza, okay, before tuseme wewe mtu wa mtu ni sumu, lakini pia ni wako akiwa ndani,
Sasa kama una
Oh.
akija huku nje ni wetu sote.
alafu uchunge bibi za watu juu sasa unasikia yule mama Ken alienda kwa Musturi ile akachukua nini akapelekea akawaroga. Si uliona?
Ine, wacha nikwambie, mtu wa mtu ni mtu wako, ni wako kwa nyumba, akija huku nje ni wetu.
Chunga bwana ya mtu. She know how sweet he is.
Yeah, ndio hao mmesikia. So guys, till next time.
Thank you.
And bye.
Thank you guys.
Bye bye. We love you guys.
We love you.
And don't forget to subscribe, like,
Mwah.
And comment.
share and comment.
Thank you, bye guys.
And the most important thing that tunawapenda
Thank you, thank you.
Yeah.
so much.
Alafu very soon tukifikisha 1000 subscribers, 1000 subscribers, tutavota hapa mseme your best.
Yeah.
Oh wow.
Tujue who is the best. Tutakuwa tuna vote online, hakuna cha kuficha.
Love you guys.
Tutavote online, tutatengeneza, mtuambie mtu
Hakuna kuibiana.
Who is the best?
anawabambanga kwa hao.
Babe.
Who is the best? Mimi hata kama mtanichukia ni sawa tu, but najua nitawashinda.
Mseme kama ni Prince, mama nani hapa ama ni mama Kamonde here.
Bas, yeah, very soon, very soon tutaangalia. So guys, we salute you.
Mama.
Bye bye and we love you.